Karibu sana msikilizaji katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu Tomboy, Penzi la Tomboy. Tulipokuwa tumeishia ni pale ambapo Ryan alikuwa anatusimulia jinsi ambavyo alikuwa yuko na Tomboy wake, akawa anamsikiliza Amina alivyokuwa anaongea akilalamika juu ya kumpenda sana kaka mtu Yasiri. Anasema Ryan nataka kurudi nyuma lakini Bia akanishika mkono. Alinivuta mpaka alipo Amina, nikamshangaa. Nikamwangalia muda huo yuko serious kweli kweli, hata sijui alikuwa amepanga ni kufanya nini. Tulikuwa tumesimama nyuma ya Amina. Alipomaliza kuongea na simu akawa ameikata, kisha akawa amegeuka akiwa anafuta machozi. Aliponiona tu alishtuka sana mpaka simu yake ikamdondoka. Kaka. Amina aliogopa sana mpaka simu yake ikamdondoka chini. Tukiendelea msikilizaji, basi tuende pamoja katika sehemu hii hapa ya 5. Imeandikwa na Mamu Hassan kutokea pande za Australia na Simon Director kutokea pande za Tanzania. Na simulizi yetu bana inapatikana huko nchini kwako mwenyewe. Ndio maana hakuna nchi iliyotajwa zaidi ya Amerika na Afrika. Ni kipaji kimoja kikubwa sana kama ukujafikiria mpaka sasa hivi. Hatuko Tanzania, tuko Burundi, hatuko wapi? Tuko nchini kwako hapo ulipo, lakini iwe ni Afrika, lakini tulitokea pande za bara la Amerika. Nijiuliza mpaka sasa hivi kuna mtaa uliotajwa hapo kwa jina isipokuwa kuna mtaa tu kule Uswahilini. Dada najua sana afa najua tena msikilizaji, lakini acha tuendelee kupata burudani ya hii kazi tamu sana kutoka kwenye mikono yake salama. Mimi director ni kama nilivyokuambia, na hii ni Simulizi Mix. YouTube channel Simulizi Mix, subscribe kuendelea kupata burudani, lakini pia WhatsApp 0677062012 unaweza kutembelea hapo, tupo active masaa 24 24/7 siku 7 za wiki. Tuendelee hapo tumeishia msikilizaji. Muda wote tupo kimya tunamwangalia tu alivyokuwa na haha. Akasema kaka, ni kwamba sio kama hivyo, ni kwa sababu napenda sana utani, nilikuwa namtania dada yangu. Amina alikuwa ameongea akiwa anajifanya kuzuga, mimi nikasema Amina, abe kaka. Kwa hiyo hii ndio sababu inayokufanya uwe unalia tu kila siku. Baada tu ya kaka Asili kuja kumtambulisha mpenzi wake. Hapana kaka, mbona waga Asili? Hayo macho yako yameshabadilika muonekano wake kabisa, muda wote amevimba. Unadhani mimi ni mtoto mdogo mpaka nisielewe hilo? Hapo Amina alikaa kimya, machozi yakaanza kumtoka, akasema nisamee kaka, haitajirudia tena. Bi akamsogelea akamshika bega akasema Amina, unampenda sana Asili, si ndio? Hapo Amina alikuwa ameniangalia mimi kwa hofu kidogo, mimi nikawa nimempa ishara kwamba sijali, mimi sina shida. Akasema ndio. Nilishaanza kumpenda tangu mara ya kwanza nilipokuwa nimeingia kwenye nyumba. Japokuwa nilikuwa ni mdogo lakini nilimpenda. Kadri nilivyokuwa nazidi kukua ndivyo nikawa nazidi kumpenda licha ya yeye kunichukia na kunidharau sana. Hapo Bia akatabasamu akasema nisikilize Amina. Siwezi kuahidi kwamba Yasiri atakuwa wako leo wala kesho, lakini kitu ambacho nakuahidi ni kwamba Yasiri hatamuoa yule mwanamke. Na hata hiyo sherehe ya kesho hakuna pete itakayovishwa mtu hapa, labda waniue mimi. He? Hapo kwanza mimi na Amina tukawa tumeangaliana kwa mshangao. Amina akasema unamaanisha nini? Bia akasema ipo siku tu Yasiri atakuwa wako na hatamuoa mwanamke mwingine isipokuwa wewe. Lakini Yasiri anamchumbia mtu kesho. Wewe nimekwambia hakuna uchumba kesho, labda nife kwanza mimi. Kwa nini? Tulia, kwani unamtaka Yasiri awe mwanamke mwingine? Hapana. Ehe, kwa hiyo tulia. Hiyo kazi bwana niachie mimi, sawa? Sawa. Amina alisema hivyo, Bia akasema hebu futa machozi na uwe na furaha sasa. Sawa. Kweli Amina alifanya hivyo. Baada hapo akawa ameondoka akiwa ananionea aibu kweli kweli. Nikamsogelea Bia nikamuuliza, wewe umepanga kufanya nini? Atulia, utaona nguvu kidogo, akili nyingi. Alisema hivyo kisha kama tabasamu, mimi nikacheka tu. Basi baada ya hapo nikawa nimemlipa pesa yake ya kuamini. Akasema Ryan, pesa yote ya nini sasa jamani? Kama nimepamba kumbe 20 za harusi. Mimi nikacheka tu nikamwambia baba ndo kanipa. Akasema nimefanya kazi nzuri sana, kwa hiyo ni kama pongezi. Bia alifurahi mno. Basi akaniambia nimpeleke nyumbani, nikawa nimeaga nyumbani kwamba nampeleka na hawakuwa na shida kabisa, maana mimi nilikuwa nimeshakuwa mtu mzima. Basi nilivyokuwa tuko njiani, Bia akaniambia kama umekumbuka kuna mshikaji wake ambaye ni dalali. Nikamwambia poa, basi wewe utaongea naye akutafutie nyumba nzuri kabisa ya kisasa, kisha utanijuza tu kila kitu. Akasema sawa mwanangu, barikiwe sana ise. Kesho utakuja kwenye birthday ya Bros, ndio? Lazima nije au umesahau kwamba kuna mpango? Basi tulicheka tu, nikasema ise, yani kama kaka angelikuwa kamoa Amina angelikuwa kapata mke mwema sana. Afu kweli mwanangu, hivi kakako kavutiwa nini na yule kwa yule Alisha yule? Mdada akakomaa anacheza judo hivi. Muda wote sura chachu tu kama anakula ukwaju. Ndio maana roho mbaya sana yule. Mbona Amina ni mrembo sana jamani, yani yule mtoto akiingia saluni yule akatengenezwa iseki sawa sawa. Mbona pisi ya maana sana ile.
Bi alisema hivyo nikaa nimekumbuka kitu, nikasema ehe, nimekumbuka. Na wewe imekuwaje ukamtongoza binamu yangu? Niliposema bibi akatabasamu akasema wewe yule mtoto mkali mwanangu. Yaani kilichonichanganya ni lile nyashi lake lile mzee. Ah, see, hivi hujamla kweli yule wewe? Ah, siwezi kufanya huo ujinga mimi. Unawezaje mzee? Je, hebu tulia bi. Ah, basi mwambie mimi nimemuelewa kinyama. Ikawa vipi mimi aje tuyajenge tu. Jamani, unajua nishazoea kucheka lakini wala kucheka wala hata kufurahia kabisa ise. Nikawa nishaanza kuchoshwa na maisha ya bibi mimi. Yaani natamani huyo mwanamke niweze kumuoa mimi, nampenda, lakini sasa naanzaje sasa kumwambia? Maana katika vitu ambavyo sitaki ni kuharibu kabisa urafiki wetu. Na najua tu nikimtongoza basi tena. Yaani ndo basi tena atanichukia maisha yake yote. Basi tukafika nyumbani kwao, yeye akawa anaongea tu habari za wanawake tu yani. Alishuka akasema tuonane kesho aise. Nikasema poa, kwa makini. Baridi mwanangu. Basi alikuwa ameingia nyumbani kwao na mimi nikarudi zangu. Nikafika nikawa nimekuta kila mtu ameshaingia kulala. Nikaingia nikajipa kitandani bila hata kuoga. Na sikuchelewa kulala. Niliamka asubuhi nikiwa na uchovu sana. Nikaingia bafuni nikaoga. Kisha nikatoka sasa kuelekea sebuleni. Mara nikakutana na Alisha koridoni. Alivyoniona tu akamjitabasamlisha pale. Mimi nilimchukia, nikasonya tu kisha nikaondoka zangu. Nafika sebuleni nikawa nimekuta kila mtu yuko mezani. Walikuwa wanakunywa chai, nikawa nimejumuika nao. Basi baada ya muda wakawa wameanza kuja wahusika wa chakula na mambo mengine, wakawa wameanza pale kuandaa. Basi siku hiyo kaka Asili alikuwa ana furaha sana, akasema mzee, mimi naenda kujiandaa ili nikachukue suti yangu kabisa nitakayovaa leo. Kwa leo utavaa suti? Ndio baba. Sawa mwanangu. Basi kaka Asili akawa amesimama kama ameingia chumbani. Baada ya muda akawa ametoka akiwa ameshikilia kijikaratasi pamoja na apple mkononi. Akasema Alisha, asante sana babe. Maana wewe ndio mtu wa kwanza kabisa kunitamkia hii siku ya leo. Watu wako busy tu kuandaa sherehe, wanasahau kabisa kwa hata kuniwisha ise natakiwa pia. Aliongea kwa tabasamu. Alisha akawa ameshangaa akasema, baby, unaongea kuhusu nini? Hapo kaka ameshangaa akainua ile karatasi ilikuwa imeandikwa heri ya kuzaliwa ya Sere. Mungu akupe umri mrefu sana na mafanikio. Akasema nimekuta hii pamoja na hili tunda la apple hapa. Hapo kwanza Alisha kama amecheka kwa mshangao akasema, Yasiri, hivi unaona kweli mimi naweza nikakuishi happy birthday kwa Kiswahili kweli? Alisha kama ameongea kauli hiyo ambayo ilimwacha kila mtu mdomo wazi. Tulimshangaa. Baba akasema, kwa hiyo huwezi kumuishi mtu happy birthday kwa Kiswahili? Hapana baba, kwa kweli siwezi. Kwa nini sasa? Ni ushamba huo. Kwa sababu nikacheka, kasi tabasamu nikapokea ghafla akasema, kwa hiyo nani ambaye kafanya hivi? Hapo wote tulikuwa tuko kimya, ila mimi moja kwa moja nikajua kabisa huyo ni Amina. Sonia akasema, nakumbuka nikutana na Amina akiwa anatokea uelekeo chumbani kwako. Hapo kwanza kaka amekunja uso wake kwa hasira sana. Unasemaje wewe? Ndio hivyo. Amina? Abe. Amina alikuwa yuko jikoni akawa amekuja haraka sana, alikuwa na povu la sabuni mikononi. Ni wazi kabisa alikuwa anaosha vyombo. Na baada ya kaka kumuita kwa ukali sana kama amekurupuka na kuja bila hata kunawa povu zake mikononi. Alikuwa anatetemeka maskini. Muda huo kaka kama amefura kwelikweli kwa hasira akasema, nani kafanya upuzi? Baba akajibu, sasa mwanangu, mtu kukutakia heri ya kuzaliwa na kukuombea mafanikio ndo upuzi au? Baba, hiyo sio mbaya, lakini unajua hili epo linamaanisha nini? Hapana, sijui. Kwa nini linamaanisha nini? Basi kama hujui mzee, acha nimalizane na huyu mshenzi mwenyewe. Kaka alikuwa ameongea kwa hasira sana. Muda huo Amina alikuwa anaangalia tu chini anatetemeka. Wewe, nani kafanya upuzi? Sijui kaka. Wewe nitakupiga nikuvunje vunje mshenzi wewe. Mbona Sonia anasema kwamba kakuona ukiwa unatokea chumbani kwangu? Hapana kaka. Kwa hiyo kakusingizia, si ndio? Hapana kaka. Hebu ongea kinachoeleweka bwana. Au nikuwashe kofi ndio utaongea? Ni kweli kaka, nilienda chumbani kwako lakini niliingia na kuchukua nguo chafu nikazifue. Maana nakumbuka jana ulikuwa umenigombeza sana kwa kuwa nguo zako zimekuwa chafu, zimechafuka sana. Nikaingia nikachukua niende nikazifue, lakini nilivyokuwa nimeingia na mimi niliona ile karatasi na lile hapo pale kitandani, nikajua kwamba ndio umeviweka. Wewe mpuuzi nini? Sasa mimi nitajitakia vipi ile ya kuzaliwa? Sijalisoma kaka. Amina alikuwa ameongea akiwa analia, kwa hiyo tuseme ni nani labda. Miovu milivu kwa umenishinda kusema ukweli, nikasema bro, inatosha bwana. Kuna mambo mengi ya kufanya leo, muda unapoteza tu hapo. Ungelikuwa umeshafika mbali sana. Hebu nenda bwana, hayo mambo achana nayo kwanza. La, nimekuta kichwa kwangu na kila mtu anasema kwamba ajui. Kisha unasema kwamba nitulie. Bro, sasa ukibweka ndo itakusaidia. Hebu nenda bwana. Hata hivyo leo ni siku muhimu sana ise. Utakutana surprise nyingi sana zenye kushangaza eti. Hapo bro msogelea Amina akasema, wewe Kama unajua ni wewe ndio umefanya upuuzi, hakikisha kwamba leo hulali humu ndani. Maana nitajua tu. Na nikijua nitakuua. Aliongea kwa hasira sana. Muda huo Amina alikuwa anaangalia tu chini analia hasira, akachana chana ile karatasi kisha kama itupa na ile tunda chini. Kisha kama ameondoka. Alivyokuwa amefika mlangoni Alisha akasema, "Baby, wewe unajua nilifurahi kiasi gani baada ya kuona hili karatasi na hili tunda chumbani kwangu? Nikajua ni wewe. Umeshindwa hata kuithamini furaha yangu, japo hata unidanganye tu, unanijibu eti uweze kabisa kuniwish birthday kwa Kiswahili. Haya, na hiyo wishing ya Kiingereza iko wapi?" Hapo Alisha alikaa kimya, likamshuka shui. Bro aliondoka akiwa na hasira sana. Mimi sikuelewa kitu kinachoweza kumchukiza kiasi kile. Wote tulikuwa tumekaa chini tukiwa tumechoka kama vile tumemaliza kufanya kazi ngumu kweli kweli. Nikamsogelea Amina, nikamshika begani, niangalia kwa huruma sana, machozi yalikuwa yanamtoka. Nikasema pole sana Amina. Lakini haujamzoea huyu bro tu. Hebu acha kulia bwana. Nenda kaendelea na kazi huko. Nilifanya hivyo kuzuga tu watu wasigundue chochote kile. Maana wao walikuwa wanahisi Amina analia kwa ajili ya kusema na Yasiri bila kujua kumbe mwenzao analia kwa ajili ya mapenzi. Anateseka na penzi la Yasiri tangu akiwa na umri mdogo sana. Basi kweli Amina kama ameingia jikoni kinyonge sana. Sisi tulikuwa tumeendelea na mambo mengine tu, muda ukazidi kwenda. Na kwenye sababu za mchana bado alikuwa hajarudi, Alisha akatoka chumbani kwake akapita kuelekea nje. Mama akamuuliza, mwanangu naenda wapi? Naenda saluni mama, si unaona mida inasogea hii? Sawa mwanangu, usichelewe maana naona muda unasogea. Sawa mama. Baada ya hapo alikuwa ameondoka. Nilimpigia simu nikamuuliza mbona hajafika mpaka muda huo. Akasema kuna jambo anataka kuanza alikamilisha kisha atakuja. Nikasema poa. Basi tukajiandaa mpaka mida ya saa 10 hivi, kila mtu alikuwa tayari na wageni walikuwa wameanza kuja. Akiwemo pia Waziri Sam. Baba alifurahi sana kumuona waziri, maana alikuwa ni rafiki yake wa tangu utotoni na alikuwa akimsaidia mambo mengi sana, kila kampuni yake ikiumba. Basi alifika akiwa na binti yake pamoja na kijana wake wa kiume. Tulisalimiana kwa furaha sana na tukawakaribisha. Yule binti ambaye alikuwa anaitwa Suhaila, mrembo kweli kweli, japokuwa bi atabaki kuwa bi tu. Sijui ndo mapenzi upofu, yani wanawake wote duniani naona kabisa hakuna alikomfikia bi wangu kwa urembo na kila kitu. Basi yule binti Suhaila alinisogelea nilipokuwa nimesimama. Hey Ryan, umekuwa jamani? Hey Suhaila, uko poa mama? Niko poa tu jamani. Umekuwa sana na umezidi kuwa mhandsome. Au basi. Hapo mimi nilicheka maana nishajua kabisa kwa nataka kuongea nini. Nikasema ya, si unajua tena miaka mingi hatujaonana. Hivyo lazima tu mabadiliko yawepo. Ya, ni kweli, alafu sina hata namba yako jamani. Okay. Nipe yako nitakucheki. Sawa. Basi kama nipa namba yake pale, mazungumzo mengine yakawa yameendelea, mara Bro Samila akawa amekuja. Alipomuona Suhaila alifurahi mno. Wewe binti jamani, umekuja leo? Jamani Samili, kwani sijagi? Suhaila wewe, ona gaibu basi mtoto wa kike. Una muda gani ukanyage hapa wewe? Leo kwa sababu kuna ubwabwa hapa ndo umekuja fast sana. Hapo tukacheka basi, wageni wakawa wamezidi kuja na wako wa bro kama amefika pia, yani wazazi wa Alisha, tukakaribisha kwa furaha sana na wao wameonekana kufurahia wakiwa na furaha kwa na kifani. Basi watu walikuwa na enjoy muziki laini pale, vitafuno pamoja na vinywaji. Majira saa 11 kasoro Bro Yasiri aliingia akiwa kapendeza mno. Alikuwa kanyoa mtindo wa nywele zake vizuri sana na akapiga suti kali mno. Alifika akiwa na baadhi ya marafiki zake. Watu walishangilia mno, tukaanza kumwimbia birthday birthday. Basi bwana, tulisherehekea sana, lakini hatukuweza kukata keki kwa sababu mchumba wake mtarajiwa hajafika. Ilipangwa mvishe kwanza pete ndo keki ikatwe. Bro akanisogelea nilipokuwa na Bro Samili na Suhaila akasema, Ryan, kwani Alisha aliaga naenda wapi? Mbona kama vile mpaka sasa hivi hajafika? Nikasema, alisema maana naenda saluni. Ndio mpaka sasa hivi kweli? Sasa bro, hapo mimi unanionea kwa kweli. Maana sina majibu ya maswali yako. Bro Samili akasema, hebu mpigie simu. Hapatikani, simu yake imezimwa. Sasa itakuwaje? Muda huo imeshatimia majira ya saa 2 za usiku, watu wameshacheza muziki, wamechoka na baadhi wameshaanza kuondoka na mpaka muda huo keki haijakatwa. Bro alikosa raha kabisa ese. Baba na mama wakawa wamesogea tulipo, baba akasema, Yasiri, mbona mkaa kwa afike jamani mpaka wakati watu wameshachoka na wameanza kuondoka bila hata kukata keki. Baba sielewi. Maana taratibu anaijua. Max anajaribu kumpigia, simu yake imezima mama, hapatikani. Da. Watu walivurugwa. Mama akasema, hata Maki pia nimemuuliza, anasema hawajawasiliana tangu jana na wao pia hawampati kwenye simu. Muda huo mlango ukafunguliwa, bro akashtuka, akakimbilia mlangoni na watu wote walikuwa wameangalia huko. Sasa bro alivyokuwa amefika mlangoni mara akaganda. Pozi lote likamwisha baada ya kumuona B alikuwa anatabasamu mwenyewe, aisee, piga mavazi yake ya kisera kweli kweli. Niliacha tabasamu baada ya kumuona maana nilimisi sana aisee.
Akasema, baharusi umekaza mwanangu, da, ise umependeza mno aise. Aliongea akiwa anampa Yasiri 5. Yasiri alikunja uso kwa hasira. Bi akasema, mbona nikazia mjomba au nimechelewa nini? Uchumba tayari au? Bi aliongea akiwa na angaza huku na huku, na muda huo mimi na Samini mbavu hatuna. Sasa Amina alipokuwa amesikia sauti ya Bi alitoka jikoni haraka, alipomuona ni yeye kweli alifurahi mno. Maana Bi alimwahidi ikiwa yeye atakuwepo basi hakuna mtu atakayevishwa pete siku siku huo. Bi aliona bro anamkazia akaachana naye. Akaingia zake ndani. Wadogo zangu Sari na Faisali walimkimbilia wakamkumbatia ise. Walifurahi mno kumuona. Basi aliingia na bro akaingia pia kinyonge sana. Bi alitufikia tulipo akatusalimia, nikasema, ise, mbona umechelewa sana mwanangu? Akasema, kwani uchumba tayari? Tayari wapi wewe bi harusi mwenyewe hapo hajulikani alipo aise, mpaka sasa hivi hajafika. Bi akasema, kaenda kudanga huyo. Kwa nini? Wewe ni kama sura yake imekaa kimara tu hivi. Swahili akasema, jamani, ndo umfikirie mwenzio mabaya kweli hivyo? Uwezi jua huenda kapatwa na ajali kwa tatizo njiani. Bi akasema, wewe unaongea nini wewe? Yaani mtu apate ajali watu wasijue? Hebu acha ushamba mtoto wewe. Hebu kwanza nipe namba yako hapa, maana isije nimekuelewa kinoma mwali wangu. Bi aliongea akiwa anatoa simu yake na kuanza kuibofya bofya hisi. Sasa Samiri alicheka kwa nguvu sana mpaka watu wakageuka na kumwangalia. Wengine wakawa wanamshangaa tu. Mpaka na mimi nikajikuta nikawa nacheka japo sio sana kama Samiri. Suhaila alikasirika, akasonya kisha kama ametoka eneo lile, akakaa sehemu alipo babake. Babake akawa anamuuliza nini shida? Anajibu tu hakuna shida dadi. Mpaka saa 4 za usiku Aisha alikuwa hajafika. Wala simu hapokei. Watu wakaondoka wote, tukabaki familia mbili tu ambao ni sisi pamoja na familia ya Aisha. Bi alikuwepo pia na muda mwingi alikuwa zake jikoni na Amina. Waziri Sam pia alikuwa hajaondoka na mwanae bado hapo tu. Mpaka saa 6 waziri akawa ameaga akasema, da, baba Yasiri, naona usiku umeenda sana na mlengo hajafika mpaka sasa hivi. Baba akasema, sawa mzee mwenzangu, tunaomba utuie radhi bwana, maana wenyewe tumeishiwa pata tuletu, tunafanya nini sasa? Waziri akasema, mngetoa ripoti kituoni huenda akawa amepata tatizo. Mara bi akadakia, sijui hata alitoka jikoni saa ngapi, akasema hakuna kitu kama hicho mshua. Yule dem sio kabisa ise. Hajapata tatizo lolote ile, alifanya makusudi kabisa yani. Baba akasimama kwa hasira sana, nikasema oh, kumekucha bi jamani da. Muda huo waziri alikuwa anamwangalia bi kwa ghadhabu kweli kweli. Ni wazi kabisa ise hakupenda kujibiwa na mtoto mdogo ikiwa yeye anaongea na mtu mzima mwenzie. Ni kama kukosa heshima hivi. Baba akasema, wewe mpuzi, huna wazazi wewe? Kwa nini mshua? Yaani watu wazima wanaongea unaanza kuingilia tu ukiwa kama nani labda. Licha ya umri mdogo ulionao, huna hata chembe ya undugu kwenye hii familia. Halafu unaongea kwa watu wenye kujitambua hapa hakuna aliye nyanyua hata mdomo wake kujibu. We kama nani? Aseme kosa langu nini? Hapo waziri akasema, wewe binti. Mzee, kwanza shikamoo, pili usiniite binti, mimi ni wa kiume kama wewe. Nini? Ndio hivyo mzee. Waziri alichukia sana akasema, baba Yasiri, watu gani wa ndani ya nyumba yako mzee mwenzangu? Baba kaniangalia mimi, da, sasa mimi naona aibu vibaya mno. Baba akasema, muulize nani kijana wako hapo? Ndio ambaye katuletea kituko hapo. Bi akasema, komi kituko kama vipi? Hapo waziri akafoka, kelele mshenzi mkubwa wewe. Unajua hapa unabishana na nani? Unajua unajibizana na nani hapa mshenzi mkubwa wewe? Usitake nikupe maisha magumu sana ambayo hujawahi kabisa kupitia kwenye maisha yako wewe binti. Nitakuvuruga. Bi sasa asivyokubali kushindwa akajibu, mzee, nimeshakuwa na maisha magumu tangu nilivyotoka sehemu za siri za mamangu. Na sijawahi kabisa kuwa na flat tangu nipate akili ya kujua zuri na baya. Hivyo basi siwezi kabisa nikaacha kuongea ukweli. Kisa tu eti kutishiwa eti kupewa maisha magumu. Wewe nipe tu maisha magumu aisee, hakunaga geni kwangu mimi, lakini ukweli nitasema tu. Huyo mwanamke hafai na sasa hivi yupo kwa mwanaume mwingine huko. Nini? Hapo wote kwa tumeshtuka aisee, familia Alisha ambao walionekana kuwa na wasiwasi muda wote walisimama pia. Mama yake akasema, wewe mtoto, unaongea nini wewe? Hivyo hivyo ulivyonisikia bi mkubwa. Mwanao malaya aisee anadanga huko. Nimemuona kwa macho yangu mawili aisee. Hapo kasira kama mvaa bina kumkwida akasema, wewe unaongea nini wewe? Manzi yako malaya, mshezi mkubwa nitakuwa mimi. Wewe ni uwe tu lakini demu wako malaya. Mdangaji ese. Huko aliko sasa hivi anauli. Wewe kimya mpo mkubwa wewe. Unataka kuongea ujinga gani mbele ya wazazi wangu? Kwani wao waelewe nini hapo? Hebu niache bwana. Ushaachwa hasira zako tu zimalizie kwangu mimi hapa.
Hapo sasa ikabidi mimi na Samili tuingilie kati tuamulie pale, maana B na bro walikuwa wameanza kuzichapa kabisa yani. Tukawachanisha. Kaka Yasiri alikuwa na jazba mno. Muda huo mlango ukawa unafunguliwa kwa nguvu sana, akaingia Alisha akiwa kalewa chakali. Watu wote walimshangaa. Alikuwa kachafuka, nywele zimevurugika na alikuwa anatoa harufu mbaya kweli kweli, yani ni kama kajinyia hivi. Yasiri akamsogelea akasema, baby, umepatwa na nini? Sasa Alisha sijui ndo pombe zimemzidia, akasema bila hata aibu tena, aliongea kwa sauti ya kulewa, yaani ule mpuzi mimi naye basi kuanzia leo yani. Mimi nimemkubalia tufanye kabla sijaja hapa kuvalishwa pete vizuri tu, lakini yeye kaenda kuniingilia na nyuma kabisa mpaka nimejenyea. Alimaliza kwa kusonya. Hapo bro alimwachia haraka sana, kisha akawa amerudi nyuma huku akiwa anajiangalia mikono yake kwa uso uliokuwa umejaa kinya. Bia akasema, haya kiko wapi sasa? Da, sasa jamani. Mwenzangu mtu ambaye alikuwa hata na nguvu za kumjibu. Kila mtu alikuwa kimya. Watoto ni kama tulikuwa tumemwagiwa maji ya baridi. Kaka chozi lilimtoka maskini. Alimpenda sana huyo Alisha, mshenzi wa tabia. Baada ya Alisha kuongea huo upuuzi, alidondoka na kuzima hapo hapo. Nadhani pombe zilimzidi. Muda mamake alikuwa amekaa kwenye kochi analia mno. Hakuna hata ambaye alikuwa amemsogelea pale chini. Hata ndugu zake pia, babake alikuwa amekaa pia kashika kichwa chake huku akiona aibu vibaya mno. Hapo kaka Asili alichukua funguo zake za gari akawa anatoka, lakini kabla hajatoka nje mlango ulisukumwa kwa fujo sana na wakawa wameingia mapolisi wanne. Wawili wakiwa wamevalia sare na wawili wakiwa wamevaa kawaida. Ila walikuwa na bastola pamoja na pingu. Watu wote tukawa tumetazama tukiwa hatuelewi nini ambacho kinaendelea hapa. Kila mmoja akawa anamwangalia mwenzake. Sasa hakuna mwenye kuonekanika kujua nini kinachoendelea na kwa nini hao mapolisi walikuwa wamekuja pale ndani. Nyie baba akasema, karibuni. Asante mzee, tumekuja kumfuata huyo binti hapo. Polisi mmoja aliongea akiwa anamuonesha Alisha aliyekuwa amelala pale chini. Baba akasema, kwani imekuwaje afande? Yule polisi akasema, huyu binti anaonekana akiwa na mhalifu na sio mara moja wala mbili. Walionekana mahali tofauti za starehe, na yule kijana ameshakamatwa na amekutwa na madawa ya kulevya, na huyu binti tunahisi kwamba anashirikiana naye. Na kwenye kumpiga sana yule kijana atajwa washirika wenzake, akamtaja huyu binti mpaka mahali anapoishi, lakini hatukumkuta nyumbani kwao. Alitupa nambari yake ya simu ndo tukaitumia kujua mahali alipo. Hapo ndo nilichoka ise. Baba yake na Alisha akasogea akasema, afande, lakini mwanangu mbona hana hayo mambo? Mzee, hapa sio mahali pake. Maana hapo unaenda kinyume kabisa na sheria, kwa sababu hatupokee maelezo yote, na kama una lolote la kusema kwa sababu yake tukutane kituoni. Baada ya yule polisi kuongea hivyo ndo alinua macho yake sasa akamwona Waziri Sam. Alimpigia saluti kwa heshima kisha akamwomba msamaha kwa kuto kufanya hivyo kabla, maana hakuwa amemuona waziri. Waziri akasema, usijali, fanya kazi yako tu. Asante mheshimiwa. Basi polisi mmoja hivyo kama ametoa kitambaa mfukoni na kumwekea Alisha puani, sijui ilikuwa na nini yani. Maana baada tu ya kunusishwa kitambaa kile, Alisha alipiga chafya kama tatu hivi, kisha alifungua macho yakiwa hapo kwenye hali ile ile legevu ya pombe. Walimshika na kuondoka naye bila hata kumfunga pingo, maana alikuwa hajiwezi kabisa. Wazazi wake waliomba msamaha na mamake alikuwa analia sana. Baba akamwambia, msijali, hizo ni changamoto katika ulezi wetu, sisi pia ni wazazi na tunatoa rika lake, hivyo msijisikie aibu sana, maana hata wakwetu pia wanaweza wakashawishika kufanya vitu vya kijinga. Waziri akasema, cha muhimu sasa hivi nendeni huko mkajue nini kinaendelea. Basi walikuwa wameondoka hapo na aibu zao. Mpaka hapo Kaka Yasir alikuwa hana nguvu. Alijikuta akiwa amekaa chini sakafuni. Bi alikuwa akasimama na Amina walikuwa wanaongea kitu hivi, kisha akiwa anatabasamu. Basi waziri akawa ameona aage tu, maana hakukuwa tena na sherehe na keki haikukatwa kabisa. Akasema, baba Siri, si naomba tuache, lakini Suhaila binti yangu aliniambia nimuulizie kitu kabla ya kuondoka. Sasa uliza tu. Eti nani kapamba hivi? Maana naye pia alikuwa anataka siku ya graduation yake afanye party na anataka decoration kama hii. Ameipenda mno, kwa gharama yote ile atatoa tu, si ndio mama? Ndio baba. Hapo kila mtu akamwangalia B. Muda wote alikuwa anaangalia tu. Mimi nikatabasamu nikasema yes, walikuwa na mdharau chuma hicho. Baba akasema ni huyo hapo. Baba akamuonesha B na alionekana kuto kumpenda kabisa. Waziri na mwanae walishangaa, wakazungusha macho tena kuangalia kipaji cha upambaji alichonacho huyo mtu ajabu ajabu tu asiyeeleweka kama ni wa kike au wa kiume. Baba Ryan na mheshimiwa, huyo ndo ambaye kapamba hapa.
Hapo mimi nikakazia tena peke yake bila msaada wa mtu yote yule. Yule waziri akamwangalia sana B akasema, unaitwa nani? Naitwa B. B nani? B R. Una jina refu? Hapana, sina. Okay, ofisi yako iko wapi? Sina ofisi mimi. What? Ndio. Kwa nini? Hamna hela mzee, mambo magumu mjini. Basi sawa, mwanangu kapenda sana upambaji wako na anataka ufanye kazi siku yake graduation. Sawa mzee, anipe tu namba yake nitamcheki. Swahili akasema hapana, baba atakuja kukuulizia tu hapa siku ikifika. Aliogopa kumpa namba maana alishataka kumtongoza. Basi baada ya hapo walikuwa wameaga wakawa wameondoka zao. Bro alikuwa mpaka anatilia huruma maskini. Bi akasema, Ryan, mimi naondoka sasa. Hapo wote tukawa tumemshangaa. Kuangalia muda ilikuwa ni mida ya saa 8 kasoro za usiku. Nikasema, wewe unaenda wapi saizi? Naenda nyumbani. Hapa na utalala hapa. Maana muda umeenda sana. Utaondoka kesho asubuhi. Mimi sina shida. Labda mzee kama ananiruhusu maana anavyonikata jicho. Bi alikuwa ameongea kauli zilizokuwa zidi kumvunja mbavu kaka Samiri aise. Baba alimwangalia tu kisha kama ameondoka zake na kuingia chumbani. Lakini kabla hajamaliza kupanda ngazi aligeuka akamwambia kaka Yasiri, mwanangu, hebu njoo chumbani tuongee. Sawa mzee. Bro akaitikia kinyonge sana, akainuka na kumfuata mzee. Mama pia aliongozana nao. Nilimwangalia Amina, alikuwa anafuta machozi. Sasa kumbe dada Alia alikuwa amemuona, akasema, Amina, mbona unalia? Nini shida? Hamna shida dada, nimegusa tu kaka Yasiri anavyolia. Dada Alia aliguna, nikasema, Amina, mpeleke bi kwenye chumba kikubwa kule cha wageni na umuoneshe bafu aoge na apumzike, pia mpe chakula. Sawa kaka. Baada ya Amina kuniambia tu hivyo, nikamwangalia bi nikasema, jisikie upo kwa wazazi wangu au sio? Ndio maana yake. Basi muda wote Samira alikuwa anacheka. Baada ya muda kila mtu akawa ameingia zake chumbani kwake. Kusema ukweli, siku hiyo nilala na amani sana kuona bro amegundua yule mwanamke sio mtu mzuri mapema kabla hajamuoa. Na nilikuwa kila nikimkumbuka bi yupo hapo nyumbani, tena yupo chumba cha jirani yangu aisee, nilikuwa nahisi kama napaa hivi kwa raha. Nilikuwa natabasamu muda wote, yani kama chizi. Mtoto alijua kunichanganya yule jamani aisee. Basi tukalala, na siku hiyo iliyokuwa inafuata tukawa tumeamka mapema saa 12 asubuhi. Nilikuwa nipo kwenye mlango wa chumba alicholala bi. Nilikuwa nagonga mlango lakini sikusikia mtu akijibu. Nikasimama mpaka kama dakika 30 hivi, mara dada akaja. Haya ni nini hapo mlangoni? Au unamtafuta yule rafiki yako Tomboy? Ndio, hayupo, ameshaondoka. Hey, ameondoka saa ngapi? Saa 10. Saa 10? Kwa nini aondoka saa 10? Na ulimuonaje? Kaka, mimi nilikuwa nimeamka kufuata maji hapo, maana maji kwenye friji ya chumbani kwangu yameisha, ndo nikawa nimemuona anafungua mlango na kuondoka zake. Da. Sawa, nikarudi chumbani kwangu nikampigia simu, haikuita sana, akapokea. Oi, Ebi. Asa mbona umeondoka bila hata kuaga mwanangu? Kama umefukuzwa vile? Aise, acha tu mwanangu. Yule dalali aliniambia kwamba ameshapata nyumba, ndo nimekuja kuangalia hapa. Wapi huko? Hapo alikuwa ananielekeza mtaa alikuwa amepata nyumba, nikasema umeipenda? Aise sana mshikaji wangu. Da, aise yani na mimi nitakuwa na kunya nimekaa tena yani ndani aise. Aise. Asante sana Layani. Mungu akupe maisha marefu rafiki yangu. Usijali, tupo pamoja tu. Nakuja sasa hivi, hebu usijali, tuko pamoja aise. Nakuja sasa hivi hapo, niache kodi ya mwaka mzima pia, mwambie dalali akutafutie frame kwa ajili ya kazi pia. Niliposema hivyo nikamsikia Bi akiwa anapandisha mafua. Ni kama alikuwa analia hivi, nikasema Bi unalia? Akasema asante sana Layani. Asante sana, Mungu akupe kila hitaji la moyo wako. Aliongea akiwa analia aise kwa furaha sana, nikasema nakuja sasa hivi. Poa mwanangu. Basi nikajiandaa, nilipokuwa nimemaliza nikawa nimeondoka zangu, nikafika mpaka kwenye hiyo nyumba aliyokuwa amepata, nikaingia. Kweli kwa nzuri na ya kisasa kabisa. Ina fence na gate na ilikuwa ina vyumba viwili vya kulala. Choo moja kwenye chumba kimoja na choo nyingine sebuleni na nyingine nje, na hapakuwa na mpangaji mwingine. Nilipapenda sana kusema kweli. Basi nilipokuwa nimefika, Bia kama nikumbatia kishikaji ile ya kushikana mikono tu hivi na kuunganisha zetu mabega yetu. Tuliangalia nyumba na Bia kama anaendelea kuipenda sana. Basi dalali kama tukutanisha na mwenye nyumba tukamalizana naye, nikamlipa kodi ya mwaka mzima na dalali akawa nikawa nimempa chake. Tukakabidhiwa funguo baada ya kuandikishiana. Nikamwambia Bi, kesho tutaenda kununua vitu vya ndani. Akasema sawa. Afu Bi hakuwa yule mwanamke wa kulinga yani. Zile tabia za mwanadada hivi, yani ukimpa kitu tutasikia, ah baby jamani, mbona tunafanya yote hayo jamani? Haya kuaga na hizo kabisa mambo. Wewe chochote utakachompa tu atakipokea tena bila maswali ya sehemu muhimu. Hajakuomba, umeamua tu mwenyewe kumpa, basi fresh.
Basi tuliagiza chakula tukala pale, lakini tulivyokuwa tunaendelea kula B alikuwa ananiangalia sana. Yaani muda mwingi alikuwa ananiangalia tu mpaka nikawa najishtukia simu ile sikumuelewa, nikasema B, upo sawa? Hapo alishtuka maana alikuwa yupo kabisa, ni akili ilikuwa imehama kabisa. Kwa nini? Anaona niangalia sana mpaka usiki naongea nini? Samahani. Aliongea kwa aibu kidogo kisha kama endelea kula. Mimi nilimshangaa tangu lini B akanionea aibu mimi. Haya, tukaendelea kula, lakini B siku hiyo bwana alikuwa tofauti sana. Alikuwa anaangalia kwa macho ya kuibia ibia hivi. Yaani kama anaona aibu fulani hivi, alafu alikuwa anakula taratibu sana, tofauti kabisa na siku zingine. B, upo sawa? Una uhakika? Ndio. Niangalie usoni. Aliniangalia lakini hakumaliza hata sekunde moja, akainamisha tena macho yake chini. Akiwa anatabasamu kwa mbali. Mimi nikazidi kushangaa tu, huyu vipi leo? Ila nilipenda maana leo amekaa kike yani. Vijaibu vya kike niliona kabisa anazidi kuwa mzuri. Nikasema B, kuna kitu unataka kuniambia? Hapa alinama tu chini. B, kuna kitu unataka kuniambia? Ndio. Niambie, nipo hapo kwa ajili yako. Ni kwamba Ryan, unajua nini? Alijimung'unya akawa anashindwa kabisa kuongea, na kabla hajaongea chochote kile simu yangu ikawa imeita, mpigaji alikuwa ni Blessing. Nikashtuka. Maana tangu nitoke Marekani sijawahi kabisa na kuongea naye, na nilikuwa nimeondoka yeye akiwa yuko hospitali. Mungu wangu. Nikapokea muda huo, Bi alikuwa amekaa kimya anasubiri nimalize kuongea na simu. Niliongea, anaangalia mdomo wangu nilivyokuwa nacheza, nikikapua anaangalia macho, mara angalie chini kwa aibu. Yaani nilikuwa simuelewi kabisa huyu jike dume wangu kusema ukweli. Nilipokea nikawa nimekaa kimya. Upande wa pili nikasikia nasema hello Ryan. Hello. Ryan, mambo? Poa Brain, niambie. Njoo nichukue nipo airport. What? Ndio. Sawa, nakuja. Muda huo Bi alikuwa ananiangalia tu kwa tabasamu akasema Rai, nitaka kukuambia kwamba, lakini kabla hajaniambia chochote kile nikasema B, subiri kwanza, niwahi mara moja kumpokea mtu narudi, maana amefika muda mrefu na hajaniambia kwamba anakuja. Unaenda kumpokea nani? Ah, unakumbuka wale mademu ndio kusimjaga wale wa Marekani wale? Basi mmoja wao ndo kaja. Niliposema hivyo nilishangaa kumuona Bi uso wake unapoteza nuru. Tabasamu lote likamwisha, akasema kinyonge sana, ina maana huyo ndo sababu ya mimi kutokusikilizwa? Nikasema Bi, siwezi acha kusikiliza, wewe ni rafiki yangu. Lakini huyu ni mgeni, ni mgeni kabisa kwa ile chochote kile hivyo. Amekaa tu na mizigo yake, sio vizuri. Bi hakuongea chochote kile, mchezo kana mtiririka tu mashavuni mwake. Nikashangaa, Bi unalia? Hapana Layani, wewe nenda tu kwa demu wako huyo. Usijali kuhusu mimi. Yaani hapa nataka nijiandae niende zangu nyumbani. Nikachukua nguo zangu hapa alafu nihamie hapa. Nilitaka kuongea lakini kabla sijaongea simu ikaita tena, ilikuwa ni Bray tena. Akasema Ryan, utachelewa sana maana nahisi kichwa kinanigonga sana. Anakuja sasa hivi. Nikamwangalia Bi, muda huo alikuwa hana raha kabisa ese. Mimi sikumuelewa. Lakini sikutaka mambo ya mengi kwa muda huo, nikaona ngoja kwanza niende nikamtoe Bray huko, kisha Bi nitakuja kuongea naye hata baadaye. Basi nikaondoka nikamwacha Bi akiwa na huzuni kubwa sana. Najisikia vibaya mno na moyo wangu ulikuwa ni mzito sana kumwacha peke yake, lakini sikuwa na namna. Nilitamani kumpigia Alia akamchukua, lakini nilikumbuka Jumatatu ni siku ya kazi na mpaka mida hiyo anakuwa ameshaenda kazini. Nikaondoka japo moyo wangu ulikuwa unakataa kabisa kumwacha Bi. Lakini nikashindana nao nikaondoka. Njia nzima nilikuwa na mawazo. Bi kapatwa na nini? Mbona sio kawaida yake? Lakini sikupata majibu, nikaenda moja kwa moja mpaka airport kweli nikamkuta Blessing alikuwa amependeza vibaya mno. Ndio nikaamini kweli wakati namuona mara ya kwanza alikuwa bado na mawazo ya kumpoteza Eduardo wake. Na alikuwa kapona bado, lakini siku hiyo alikuwa kabadilika sana. Nilimkumbatia naye akanikumbatia kwa furaha sana. Baada ya kusalimiana kwa muda mrefu tukawa tumeanza safari ya kurudi nyumbani. Njia nzima aliendelea kunisimulia tu matibabu yake alivyokuwa. Tulipofika nyumbani na alipokelewa vizuri sana japo walikuwa hawamfahamu. Dada Alia peke yake ndiye alikuwa anamfahamu. Nikamwambia Amina akamuonesha chumba cha kupumzika apumzike, maana alisema amechoka sana, hana hata hamu ya kula. Mpaka muda huo masaa matatu yalikuwa yameshapita tangu nitoke kwa Bi. Nikiwa kila nikimfikiria napata wasiwasi sana mkubwa. Nikashika simu yangu nikampigia kuchelewa. Hello AB, niambie. Upo sawa? Kama mwanangu vipi, umempata manzi yako? Ndio, uko wapi? Nimeshuka boda hapa. Ndo naingia zangu nyumbani hapa nikachukue mizigo yangu aisee nipeleke kwenye house yangu mpya ya kishua ile. Ama vipi? Humu tu. Hapo nilicheka. Na timu yangu amepata amani baada ya kusikia kumbe Bi hana tatizo, lakini sikujua kwa nini sikuwa na amani bado. Nilishura sauti ya mama. Ryan? Mama, upo sawa mwanangu? Ndio mama. Huyu binti mgeni ni nani?
Maana umetuletea mgeni moja kwa moja chumbani bila hata kututambulisha. Nikasema rafiki yangu mama, nilisoma naye chuo huko Marekani. Mbona kaja? Akaja kutembea Afrika, ndo nikamwambia asiharibu pesa ya hoteli maana nyumba yetu ni kubwa sana. Oh, nikajua ndo mchumba wako. Hapo baba akamwangalia mama akasema, kwani yeye mchumba wake umjui? Namjua, na ndio maana nilikuwa nataka kushangaa. Anahitaji mwanamke mwingine ikiwa na mchumba tayari. Kwanza nikakaa vizuri nikasema, mchumba? Ndio mwanangu. Mchumba wa nani? Wa kwako? He? Kwa hiyo mimi na mchumba na sijui. Yaani nyie mjue mimi muoaji ni sijui. Baba akataka kusema, lakini kabla hata hajasema chochote kile, mara simu yangu ikaita. Mpigaji alikuwa ni B. Kwanza moyo wangu ukalipuka, nikashtuka bila hata sababu. Nikapokea haraka sana, lakini cha ajabu haikuwa sauti ya B, ilikuwa ni sauti ya mama yake na alikuwa analia sana. Mbona nini, mbona analia? Na kwa nini una hiyo simu ya B mwenyewe iko wapi? Niliongea nikiwa na wasiwasi sana mpaka kila mtu akawa ananishangaa. Mama B akasema, Rani mwanangu nisaidie baba, mwanangu yuko matatizoni. Hapo kwanza nikasema, Mama B kapatwa na nini? Mwanangu ni baba yake. Kafanyaje? Amwitia vijana zaidi ya 6 wamuingilie kimwili kwa madai ya kwamba ndo atabadilika na kuwa kama wanawake wengine. Na akawaambia kwamba wamuingilie wote na ikiwezekana wampe mimba. Mama B alikuwa ameongea kwa kwikwi za kilio cha uchungu mno. Muda huo mimi nilikuwa ni kama kichaise. Nikasema kwa sasa hivi wapo wapi mama? Bi alikuwa amepata upenyo akawa amekimbia na wao wakaanza kumkimbiza mpaka sasa hivi sijui mwanangu yuko wapi kweli, hali yuko kwenye hali gani. Nilikuwa nimekosa la kufanya, ndo nikaona simu yake iliyoko imedondoka chini, nikasema nikupigie wewe uje umuokoe mwanangu. Baba tafadhali mwanangu msaidie binti yangu. Nyie nitoka faster kama mshale. Muda huo ndugu zangu wananiuliza maswali lakini sikuwa hata nawasikia. Nilipanda gari nikapiga honi kama chizi. Mlinzi kama amefungua geti haraka sana nikatoka. Njiani nilikuwa naendesha nikiwa napiga simu, sijali nini wala nini. Nilifanya makosa mengi sana barabarani. Nilikuwa kwenye mwendo mkali mno, kiasi kwamba mtu yeyote angejichanganya isije nikamgonga basi zingeokotwa nyama tu. Hata mfupa usingeonekana kabisa. Nilisimamishwa na trafiki mara kadhaa hivi lakini sikusimama. Polisi walikuwa wamepokea simu, nikawaambia kinachoendelea. Walikuwa wamebadilisha, nikatoa kisha nikawa nimeendelea kukimbiza gari. Nilifanya makosa makubwa zaidi kama kuongea na simu nikiwa naendesha, kukimbiza gari kwenye mwendo mkali sana na kutokusimama kwenye trafiki, lakini sikujali. Sehemu ambayo huaga nafika baada ya lisaa na nusu, lakini siku hiyo nilifika ndani ya dakika 30 tu. Nikafika kwa kina B, nikashuka haraka sana nikawa nimeingia nyumbani kwao. Muda huo nimeshakuwa mwekundu kwa hasira. Mabi alikuwa anahangaika tu uwanjani, yaani kama vile yupo kwenye uchungu wa kuzaa. Alivyokuwa amenona kama nifuata haraka sana akiwa analia kweli kweli, baba msaidie mwanangu, msaidie rafiki yako mwanangu. Mabi alipopiga magoti, mimi sikutaka hata kupoteza muda, nikasema walikimbilia upande gani? Nilikuwa na ufuato lakini nikawa nimeshindwa kabisa, alinipita njiani. Sikutaka hata kupoteza hata sekunde, nikawa nimeacha gari langu hapo, nikawa nimeenda nakimbia kama mwehu aise. Sikujali macho ya watu, nilichokuwa nawaza kwa wakati ulikuwa nimpate Bita na akiwa salama. Nilifuata kile kinjia kilikuwa ni kidogo na chenye vichochoro vingi sana. Nilikimbia na kutafuta sana lakini sikuona walipo. Nilihangaika sana bila mafanikio, lakini baada tu ya muda nikaona kama kiatu kwa mbali kidogo hivi. Nikawa nimesogea nikaona kweli ni kiatu cha B. Nikaangalia mbele kidogo nikaona saa. Nikajua B alikuwa ametumia njia hii hapa ili rahisi kumpata. Nilikimbia kuelekea ule na kulikuwa kuna njia nyingi sana, lakini upande wa kulia nikawa nimeona kiatu kingine. Nilielekea huko. Nilivyokuwa nimezidi kusogea nikawa nimeanza kusikia purukushani. Nilikimbia mbio mpaka sehemu moja hivi. Kuna majani mengi, nikawa nimesogea kwa karibu zaidi nikashtuka sana kile nilichokuwa nimekiona. Nilihisi kuripuka kama bomu kwa hasira. Hasira nilizozipata nahisi kabisa naweza kumtafuna binadamu kama ambavyo simba anatafuna swala atakapokuwa amepata nafasi ya kumkamata. Bi alikuwa amelala chini, vijana wawili walikuwa wameshika mikono na wengine walikuwa wamemshika miguu. Wamemkandamiza chini huku wengine watatu wakiwa wanahangaika kufungua mikanda ya suruali zao. Aisee, alikuwa analia kwa uchungu sana. Na alikuwa amevimba usoni, ni wazi kabisa walimpiga. Nilihisi kufa kwa hasira. Nikajikuta nikiwa nimeluka na sikujua hata nimefikaje walipo. Nilijikuta nikiwa nimeshafika. Nikamshika mmoja ambaye alikuwa kamshika mkono, nikampa ngumi kwenye mbavu. Akatoa mguno mmivu kabla hajakaa sawa, nikamshika mwingine nikampa ngumi ya koromeo.
Alitoa mungurumo kama mbwa anayekata roho. Muda huo wengine wanashangaa shangaa sababu hawakutegemea, maana ilikuwa kitu cha ghafla sana. Waliomshika Bi miguu na wao pia wakasimama na kutaka kunishambulia ghafla sana. Nilishika vichwa vyao nikavigonganisha kwa nguvu sana mpaka kapasuka na kuanza kuvuja damu. Walipiga kelele za maumivu huku kila mmoja kanadondokea kwake. Baada ya Bi kuachiwa, alipata nguvu naye akawa amesimama. Aliokota mawe akaanza kuwatandika nayo. Wengine walikuwa wameanza kukimbia baada ya mvua ya mawe kutoka kwa Bi, lakini hawakufika mbali, maana muda huo nao polisi wakawa wamefika na kuwaweka chini ya ulinzi. Bi alinifuata akanikumbatia kwa nguvu sana akiwa analia kwa uchungu sana. Ryan, naam. Hivi mimi ni nani? Hivi mimi nina maana gani? Hivi mimi nina umuhimu gani kwenye hii dunia? Ni bora nife tu. Bi alikuwa ameongea akiwa analia sana. Muda huo nguo zake zilikuwa zimechanachana mpaka matiti yake yalikuwa yanaonekana. Niliumia sana kusema ukweli. Nilivua shati langu nikamvika, na hapo ndo alikumbuka kuwa matiti yake yalikuwa yako wazi. Alilia sana, yaani mpaka akawa anashuka chini. Sikumzuia na mimi nikashuka, kisha nikamlaza kifuani kwangu. Akasema, Ryan, babangu mzazi ndo ambaye ananifanyia udhalili. Babangu ndo ambaye ananizalilisha mimi. Kama nilimkosea nini kwenye maisha yangu mimi? Ona sasa nilivyozalilika Ryan. Thamani yangu mimi inazidiwa na mbwa asiyekuwa na makazi ambaye anaweza kuua muda wote. Alikuwa anaongea kwa uchungu mno. Alianza kutetemeka na akawa amenikumbatia kwa nguvu sana. Yaani kama alikuwa anaogopa kitu hivi. Kabla sijaongea chochote kile, mamake akawa amefika akiwa na askari wawili. Alisogea haraka tulipo. Alikuwa analia sana, akasema, mwanangu. Bi alivyosikia sauti ya mamake ndo alizidi kuogopa. Akanibana kwa nguvu sana, anatetemeka huku jasho lilikuwa limemfumuka vibaya mno. Mamake alikuwa ameinama akamshika bega. Hapo alinibana zaidi, akawa analia na kutetemeka hisia kwa wakati mmoja. Yaani kama chizi alikuwa amemwona mtu ambaye huaga anamtesa akimsogelea, ndio ilivyokuwa kwa Bi. Nikasema, naomba uende, mimi nitakuja tuongee. Mabi akasema, Ryan, naomba niongee na mwanangu, kwa nini ananiogopa jamani? Mama, nimekwambia nenda. Mimi nakuja tuongee maana huyu hayupo sawa. Mabi alikuwa analia sana, lakini alielewa kama ameondoka, na muda huo akasogea askari mmoja akasema, samahani, tunaomba huyo binti tuende naye kituoni kwa ajili ya maelezo. Hey? Nikamwangalia kwa hasira nikasema, hivi nyie hamuoni kwamba mtu hayuko sawa? Yaani mnashinda kabisa kutoa msaada aende hospitali, eti mnasema kwamba ongozana na nyie kituoni kutoa maelezo. Haya, kwa unavyomuona huyo hapa kwa sasa hivi atatoa maelezo gani? Nikaongea kwa nikawa na panic sana. Akasema, samahani, sijajua kama amepata tatizo baada ya ile. Mimi nikamwangalia tena sikumjibu. Nilisimama pale chini nikamuinua Bi aliyekuwa hana nguvu kabisa. Hapo ile askari ndo akawa ameshtuka baada ya kumuona Bi alivyokuwa amevimba usoni. Akasema, saa hawapuzi, bora tumeshawatia nguvuni na ni lazima watalipia kwa hili. Alimchukua Bi akasema kwamba tumpeleke hospitali, lakini Bi hakutaka kabisa kuniacha mimi. Nikasema, afande, wewe tufikishe tu hapo nyumbani, nikachukua gari langu nitampeleka mwenyewe. Akasema sawa. Tulipanda kwenye gari lake tukaenda mpaka nyumbani kwa kina Bi. Muda huo defender imeshatangulia mbele kwa ajili ya kumpakia mzee hiari. Nilichukua simu ya Bima na mama yake alikuja nayo akaniachia mimi. Nikampigia maana alikuwa ameshatangulia na wale maaskari. Nikasema huyo mzee yupo nyumbani? Akasema hakuwepo wakati polisi wanafika, maana baada ya kuwaagiza hao vijana yeye aliondoka, lakini sasa amesharudi na alivyoingia tu chumbani nimemfungia kwa nje. Sasa hivi analalamika tu kwa nimfungulie mlango akimbie. Nikasema umefanya vizuri sana mama, na usifungue, tunakaribia kufika. Akasema sawa mwanangu. Basi tulifika na kumkuta Shadia kamjazia mamake watu barabarani. Anadai ya kwamba mamake anamshutumu babake kumtumia watu bi wakati sio kweli. Mama B alikuwa analia tu. Tulishuka kana polisi kama itangulia na mama B kama ametoka akiwa na mzee Hiari. Nilivyomuona tu nikapandwa na hasira, nikatamani kumlukia lakini nikashindwa, maana B alikuwa amenibana nikakosa kabisa namna. Alimwangalia mke wake kwa hasira akasema, kwa umenifungia ndani nikamatwa, si ndio? Sawa. Hujajua huyo mwanadamu wako huyo. Siku utamjua utanikumbuka na kwambia. Aliongea akiwa anapakizwa kwenye gari na polisi hadi alikuwa analia tu kwa hasira akasema, baba, usijali babangu, nitahangaika mpaka utoke huko. Gari la polisi likawa limeondolewa, kimbembe kabaki kwetu sasa. Muda wote huo B yupo kifuani kwangu tu. Shahidi akasema, mama, umemfunga baba kwa sababu ya huyu mjalana huyo. Unamjua vizuri wewe. Kwani baba ana makosa gani?
Licha ya kumvunjia heshima kila siku, lakini baba alifanya hili kwa sababu ya kumsaidia tu yeye awe kwenye hali ya kike kama wanawake wenzie. Lakini yeye ndo anaonekana kwamba ni mbaya. Mamake alimsogelea kwanza akamuwasha kofi la maana. Mpaka nikajisikia roho yangu inaitikia na safi sana mama. Akasema, mshenzi mkubwa usiokuwa hata na roho ya ubinadamu, shetani wa miguu minne wewe. Eti kumsaidia ndo unamuitia vijana takriban karibia 10 ili wamuingilie kimwili. Tena kwa wakati mmoja. Eti unasema kwamba ni msaada? Huna haya wewe. Shadi akamwangalia mama yake kwa hasira akasema, mama, umenipiga? Unanipiga mimi kisa mwanaharamu? Mama, umemfunga babangu kisa huyu mkosi wenye kwenye maisha yetu. Sasa nasema hivi, naondoka. Na mtarudi hapa nikiwa na babangu, iwe sekunde, iwe dakika, iwe saa, iwe siku, iwe wiki, iwe mwezi, iwe mwaka au miaka. Kama sijamtoa babangu gerezani, hapa sitokanyaga na hautokaa ukaniona tena. Mabi akasema, umechelewa mama, nenda tu. Nimwangalia kwa mtazama dada yake kwa macho yaliyokuwa yamejaa maumivu sana, huku akiwa anatokwa na machozi. Shadi akamwangalia mdogo wake kwa hasira akasema, ulaaniwe mbwa wewe, na hautokaa kufanikiwa kwenye maisha yako. Rani huyu namuonea huruma. Hujui nini amekifanya miaka 10 iliyopita. Hana radhi ya Mungu huyo. Ukiendelea kumlealea hata wewe mwenyewe laana ya Mungu itakupata. Ni bora kabisa ukamwacha tu dunia imnyoshe. Alipandisha hasira huyo mbwa. Kwanza nikamtoa Bi kifuani mwangu nikamsogelea. Nilimpa kofi la upande ule ule aliokuwa amepigwa na mama yake. Mpaka kachanika kidogo mdomoni, nikasema, koma kulitamka jina langu. Usitoka jaribu, nitakuua mshenzi wewe. Nilivyokuwa nimeongea hivyo nikampa mama address ya nyumbani kwa Bi nilipompangia, kisha nikawa nimempakia Bi kwenye gari. Nikaondoka. Nilienda moja kwa moja hospitali, akapokelewa na kufanyiwa vipimo. Baada ya muda dokta aliniita, kaenda akasema, mgonjwa anaitwa nani? Nikamwambia anaitwa BR. Hivyo tu ndio ninavyomjua. Nani yako? Mpenzi wangu. Yule dokta kama ameguna kwa mshangao, mimi nikabaki na muangalia tu, akasema sasa mgonjwa hali yake sio mbaya na hajapata madhara yote, ila anaonekana ana uoga mwingi sana. Nikasema ndio. Basi sawa, nadhani mpaka saa 12 jioni atakuwa sawa na ataruhusiwa. Nikasema sawa dokta, naweza kumuona? Hapana, kwa sasa hivi amepumzika, labda utakuja baadaye na kuondoka naye kabisa. Sawa dokta. Sawa, karibu sana. Asante. Nilienda mpaka nyumbani kwa Bi, nikamkuta mamake akiwa amekaa mlangoni anasubiria. Nilimshangaa nikasema, mama, umefika saa ngapi? Nina muda mrefu niko hapa mwanangu. Nimegonga sana geti lakini kimya. Oh, pole sana mama, karibu sana ndani. Asante baba. Mwenzio yuko wapi? Bado yuko hospitali, drip likisha anatoka. Hana tatizo kubwa eh? Hapana, ni mshtuko tu na uoga mkubwa sana umesababisha akose nguvu, ila hajadhurika popote. Nikafungua mlango tukaingia ndani. Mama akasema, mwanangu, unajua sijawahi kumuona Bi kwenye hali ile ya kuonesha uoga mpaka na kuwa kama kichaa. Mpaka nimeogopa baba. Mama, Bi kuwa vile ni lazima, maana ni hali ambayo ameshaipitia utotoni mwake tena kwa muda mrefu sana. Hivyo imemwasili kisaikolojia, na hata kama angemuona mtu kwenye TV anabakwa, angepanic na kukosa mwelekeo. Achilia mbali kufanyiwa yeye mwenyewe. Mama yake alikuwa ameshtuka sana. Alitoa macho kwa mshangao huku mdomo wake ukiwa wazi. Unamaanisha nini Ryan mwanangu? Hakuna mengi sana ambayo huyajui mama. Mwanao alipitia wakati mgumu sana kipindi chote cha maisha yake ya nyuma, na wewe mama ni moja kati ya waliokuwa wamechangia sana kumpa maisha magumu na yenye maumivu makali mno. Alitaka kujibu lakini sikumruhusu. Nikaweka sauti ya Bi niliyokuwa nimemrekodi wakati akiwa ananisimulia kuhusu kubakwa na baba yake, na mpaka sasa hivi amekuwa tomboy. Mamake alisikiliza sauti ya mwanae aliyekuwa akisimulia kwa maumivu makali mno. Machozi yalimtoka akiwa kapigwa na bumbuazi. Mpaka amaliza kusikiliza sauti ya Bi, alikuwa ameshatoka kwenye kiti kakaa chini kabisa. Alikuwa anatetemeka akasema, mwanangu. Baada ya kutamka hivyo papo hapo akawa amezimia. Alipoteza fahamu. Akaniachia kazi ya kumpepea sasa. Muda simu yangu ilikuwa inaita, mpigaji alikuwa ni baba. Sikupokea. Nikaendelea kupambana tu kumwamsha mamake na Bi pale chini. Lakini wapi? Mungu wangu, niliogopa lakini nikawa nimekumbuka maji. Niliingia haraka jikoni nikawa nimechukua maji kisha nikawa nimekuja kunyunyiza usoni. Alishtuka. Mama, upo sawa? Ndio mwanangu. Nilimuinua pale chini nikawa nimemsaidia kukaa kwenye kiti ambacho kilikuwa kipo humo ndani. Maana nilikuwa na sijanunua makochi bado. Mami baada ya kutuliza akili yake sasa akamekumbuka kila kitu, alilia sana. Alijilaumu sana kumpuuza mwanae na kufuata maneno ya mume wake. Akasema, mwanangu, Sitaki kuamini kwamba Hiari ndo ambaye amemfanyia unyama huo kipindi chote hicho mwanangu. Yeye alikubali kumlea, tena kaonesha kabisa kumpenda sana. Kumbe alikuwa na malengo yake mwenyewe. Mimi nishangaa nikasema, unaonyesha nini mama? Akasema yule sio babake mzazi. He? Kivipi mama? Hapo mabia kama ameanza sasa kunisimulia mkasa mzima jinsi ulivyokuwa. Hapo nilichukua simu yangu kimya kimya, maana mimi mambo ya kusimulia tu matukio kipindi hicho nilikuwa siawezi kwa kweli. Hivyo nikawa nimechukua simu kimya kimya, nikawa nimeweka sehemu ya kurekodi sauti, maana nilijua tu Bi atatakiwa kujua hili. Hivyo sitokumbuka kumsimulia. Hivyo sitosumbuka kumsimulia, nitampa tu simu asikie mwenyewe kama nilivyokuwa nimefanya kwa mama yake. Mabia akasema enzi hizo nilikuwa nimeolewa na Hiari na nyumbani kwao walikuwa na maisha mazuri tu kijijini kwetu. Tulipendana sana, lakini nyumbani kwao hawakunipenda kwa sababu babake na babangu walikuwa na uadui mkubwa sana. Babake alimwambia Hiari, kama utamuoa huyo binti basi mimi usinijue, mtafute babako. Hiari hakumsikiliza babake na akaamua kunioa kibishi tu bila uwepo wa familia yake. Nakumbuka baada ya ndoa babake alimnyang'anya kila kitu ese na kumfuta kabisa kwenye urithi wa mali zake. Lakini Hiari hakujali na badala yake akawa ameniomba tuje huku mjini. Kwa hiyo tulikuja na tukawa tumeanza maisha vizuri tu kwa pesa aliyokuwa anajitunzia mwenyewe. Alifanya biashara zake ndogo ndogo na zikawa zinatukizi, lakini mambo yalianza kubadilika baada ya mimi kubeba mimba ya Shadia. Alianza kulala nje na akirudi anarudi amelewa. Aliendekeza starehe sana mpaka biashara zikayumba na mtaji wote ukaisha. Na baada ya kufilisika alitulia, lakini maisha yalikuwa ni magumu sana. Hata wakati wa kujifungua hatukuwa na pesa ya kwenda hospitali. Nilizalishwa nyumbani na bibi wa jirani, kama vile sipo mjini eti. Siku zikazidi kwenda na maisha yakazidi kuwa magumu, na Hiari hakuwa na bidii yoyote ya kutafuta kazi. Ilibidi mimi sasa ndo nianze kupambana kutafuta kazi kwa ajili ya mwanangu, maana hakuwa na afya nzuri kutokana na ukosaji wa maziwa kifuani mwangu, maana tulikuwa hatuli vizuri kabisa. Nilihangaika sana nikabahatika kupata kazi za ndani kwenye nyumba ya tajiri mkubwa sana nchini. Nikaanza kufanya kazi za ndani huku nikiwa naenda kumhudumia mwanangu na babake. Nilitamani sana kumwacha Hiari, lakini kila nilipokuwa nakumbuka aliacha familia yake na kila kitu kwa ajili yangu mimi, nikashindwa kabisa kumwacha. Nilifanya kazi za ndani takriban kwa miaka 6 na mwanangu alikuwa ameshaanza shule. Siku moja mume wangu alipokea simu kwa babake amefariki, hivyo alikuwa anatakiwa kwenda kuzika na kujua masuala yake ya urithi. Aliondoka na mimi sikuweza kwenda kutokana na masuala yangu ya kazi. Mume wangu alikaa kwao kwa takriban mwezi mzima na mimi nilikuwa napambana tu na kazi zangu za ndani. Siku moja niliamka nikafanya majukumu yangu ya kawaida, nikamwandaa mwanangu kwa ajili ya kwenda shule. Nilipomaliza nikawa nimeenda kazini. Nilipofika nikamkuta kijana wa mwenye nyumba siku hiyo alikuwa yuko peke yake na alikuwa akinisumbua muda mrefu sana ananitaka. Lakini mimi nilikuwa nakataa kabisa, maana sikutaka matatizo na familia yake. Sababu siku moja niliwahi kumsikia wakiwa wanamuonya asije kabisa akawaletea mwanamke mwenye hadhi ya chini. Hivyo nilikuwa namkataa. Siku hiyo nilimkuta peke yake nyumbani na alionekana na hasira sana. Nilimsalimia lakini alinikata jicho hilo mpaka nikaogopa. Nikaanza kazi, nilipomaliza kupika alikuwa ameshaingia chumbani. Hivyo ikanibidi nimpelekee chakula huko chumbani. Na kwa bahati mbaya sana alifanikiwa kuniingilia kinguvu kutokana na hasira alizokuwa nazo. Alinitumia kama kipozeo kwa hasira zake. Niliumia sana, ila sikuwa na namna. Wazazi wake waliporudi niliwaambia, lakini walishia tu kunifukuza kama mbwa na wakanitishia kwamba nikisema sehemu yote ile basi wataniua. Nilikuwa na miezi miwili na hatimaye Yala karudi, na nilikaa miezi miwili na hatimaye Yala karudi na alifanikiwa kupata upande wa mirathi babake. Sikutaka kumficha kilichotokea, nikamwambia kila kitu kwamba nimebakwa, na baada tu ya kumwambia nilianza kutapika. Tulipima na nikabainika kwamba ni mjamzito wa mwezi mmoja. Mume wangu hakuwa na hiana, alikubali kulea na akasema mtoto atakayezaliwa atakuwa ni mwanae na atakuwa ni mdogo wake na Shadia. Nilifurahi sana. Na ndio maana sikuwa nataka Bia mkwaze, kwa sababu alimkubali bila kinyongo chochote kile na akijua kabisa kwamba sio mtoto wake. Bila kujua kwamba alikuwa na malengo yake shetani mchafu yule. Mabia akamaliza kusimulia akiwa analia sana. Na mimi nilimalizia kurekodi nikasema, kwa nini baba yake uliwahi kumwambia kwamba ana mimba? Hapana. Na hata hivyo wiki iliyofuata waliamaga mji na mpaka sasa hivi sijui walipo. Da, sio poa. Nikaona aibu sana ise, lakini Mabii hakuwa namna zaidi ya kunisimulia tu, maana aligundua kwamba nilikuwa namchukulia vibaya sana. Na sio mimi tu, hata mwanae pia. Nikasema pole sana mama. Kwa hiyo Yari sio babake Nabii.
Mbaki Shadia tu, si ndio? Ndio mwanangu. Kwanza nikatabasamu nikasema afadhali, maana nimepata mwanzo wa kumtoa B kwenye uhalisia wa kiume. Unamaanisha nini mwanangu? Mimi nataka nimbadilishe B, nataka awe mwanamke kama wanawake wengine. Kweli baba? Ndio mama. Mabi alilia sana akasema asante sana baba kwa nia njema kwa mwanangu, lakini sidhani kabisa kama utaweza baba. Kwa nini? Ile imeshaharibika mwanangu. Yali kamharibu mwanangu maisha yake. Jamani, kamharibu kabisa. Mimi nitaweza mama. Naahidi hilo. Nilimwambia mamake na Bi aliinua macho yake na baada tu ya kuangalia mlangoni alishtuka sana na kufanya na mimi nishtuke sana. Nikaangalia pia, nikajikuta na mimi nimesimama ghafla. Macho yalinitoka. Mamake B naye alisimama akiwa anatetemeka vibaya mno. Aisee, nani yuko mlangoni msikilizaji? Shikilia hapo hapo, kwa sababu tunayo sehemu ya 6 ya simulizi yetu inaendelea kuendelea sasa hivi kutoka hapa Simulizi Mix. Mamu Hassan ndo mtunzi, director ndo msimuliaji. Usicheze mbali na Simulizi Mix kuendelea kupata burudani. WhatsApp 0677062012, YouTube channel Simulizi Mix. Tukutane msikilizaji katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 6 kwa burudani zaidi. Bye bye. Karibu msikilizaji katika sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Penzi la Tomboy. Katika sehemu ya 5 tulikuwa tumeishia pale ambapo Ryan alikuwa anamwahidi mamake na B kwamba yeye ataweza kumrejesha kwenye tabia zake za kike. Akasema yule ameshaharibika mwanangu, yeye amemharibu mwanangu maisha yake jamani. Mimi nitaweza mama, na ahidi hilo. Nilimwambia mama B, akainua macho yake na baada tu ya kuangalia mlangoni alishtuka sana na kufanya na mimi nishtuke mno. Nikaangalia pia nikajikuta nimesimama ghafla. Macho yalinitoka kama Bi alikuwa amesimama akiwa anatetemeka vibaya mno. Kilichoendelea msikilizaji, basi utakipata kwa uzuri sana ndani ya sehemu hii hapa ya 6 ya simulizi Tomboy. Imeandikwa na Mamu Hassan na simulizi na director ni kutokea hapa Simulizi Mix. Hakikisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix. Lakini unaweza kutucheck kupitia WhatsApp nambari 0677062012 kuwasiliana na Simulizi Mix moja kwa moja kwa mahitaji yote yanayohusiana na masuala ya simulizi. Tunaendelea na sehemu hii ya 6. Ni kama Bi alikuwa amesimama mlangoni, mkononi alikuwa ameshika bonge moja la jiwe. Alikuwa amekasirika mno. Ilibidi nimsogelee kwanza, lakini kabla sijamfikia alinyoshea jiwe lile na kwa hasira sana akasema, wewe ole wako upige hatua moja zaidi nitakuumiza Rayani. Bi, una shida gani wewe? Rayani huyu mwanamke anafanya nini hapa? Bi aliongea kwa hasira sana mpaka machozi yakawa yanamtoka. Nikasema, Bi, mama amekuja kuzungumza na wewe hapa na ametambua makosa yake na pia ana mengi sana ya kukwambia. Unasemaje wewe? Yaani baada ya miaka yote hiyo leo ndo anataka maongezi na mimi? Namsikiliza nini labda? Wakati wa kuongea naye ulikuwepo, lakini yeye hakutaka kabisa maongezi na mimi. Na baada ya miaka yote ile ndo anakuja kuniomba msamaha? Labda nimuulize swali moja tu, eti wewe Ajuza, unataka kuniomba msamaha nini? Uniombe msamaha kwa kosa gani labda? Alimuuliza mama yake akiwa anasogea na lile jiwe mkononi. Nikataka kumnyang'anya lakini mama yake akasema, hapana mwanangu, mwache tu. Ana haki ya kunifanyia chochote kile. Nilimuumiza sana mwanangu. Sistahili kuishi kabisa mimi. Ni bora tu afanye hivyo. Kama anahisi hilo litamfanya anisamee mama yake basi afanye tu. Koma wewe, wewe sio mamangu, sina wazazi mimi. Bi, sina cha kuongea na wewe Halima. Muda wa kuongea na wewe ulishaga kitambo sana. Mume wako kipenzi aliyenitesa na kunitumia kwa miaka yote hiyo, ulimsupport kwa kila kitu na hakutaka kunisikiza kabisa mimi. Licha ya yote lakini nilivumilia kwa sababu najua kabisa mamangu hajui kinachoendelea. Ingawa hakutaka kabisa kunisikiliza. Nilivumilia na kuamini ipo siku utakuja tu kunisikiliza na utajua ukweli. Lakini niliishia kuishia kwenye masimango na manyanyaso kutoka kwako wewe ambaye ndo ulikuwa ni tegemeo langu la mwisho. Mmeona itoshi, mmeamua sasa kuniagizia na wahuni wanilawiti na kunibaka. Wanaume zaidi ya 6 Halima. Unakuwa ni kama hujaniza kwa uchungu wa mwanamke. Wale vibaka kama wana magonjwa je? Haya wangenibaka wewe na huyo shetani mwenzio anayejiita babangu, mngefaidika na nini labda? Na kuuliza mngefaidika na nini? Bi alikuwa ameongea kwa hasira sana akiwa anachia lile jiwe kwa nguvu sana, isi akalirusha na moja kwa moja likatoa kichwani kwa mamake. Mabii alijishika kichwani kwa juu kidogo hivi ya nyusi zake upande wa kulia, Ambapo jiwe ilikuwa limempata. Alishuka chini taratibu akiwa ameshikilia sehemu hiyo ambayo alikuwa anatoka na damu kwa fujo kweli kweli, huku akiwa anafumba macho yake kwa nguvu sana. Huku akiwa anafumba macho yake kwa maumivu sana kutokana na maumivu ambayo alikuwa anayapata. Unadhani Bi alijali basi? Ndio kwanza alikuwa ameanza kumfuata mamake akaendelea kumpiga. Muda mamake alikuwa anadondoka chini na kupoteza fahamu. Nikamshika B, alianza kujitoa kwangu ili akammalizia mamake. Lion, niache. Niache bwana. B, hebu nisikilize. Yule ni mama yako. Na uende umemuua. Asijali mimi. Na kwanza hajafa, niache nikamuue shetani huyo. B, asitaki, niache bwana, wewe mpuzi nini? Hebu niache Ryan. B alipambana sana kujitoa kwangu lakini hakuweza. Na muda huu mamake alikuwa anazidi kutokwa na damu tu kichwani. Nikaona huyu nikilegeza huyo mamake atakufa. Nilimbeba juu juu nikampeleka mpaka chumbani. Nikamsukuma kwa kitendo cha kumsukuma tu chini. Alikuja haraka mlangoni lakini niliwahi kufunga mlango kwa nje nikaulock. Ryan, fungua mlango mjinga wewe. Wewe umetumwa au? Hebu fungua wewe, nitakuumiza alafu wewe. Bi alinitukana mpaka matusi ya nguoni ambayo sio busara kama nitasimulia hapa. Lakini sikuchukia maana nilikuwa najua kabisa yupo sawa. Na akikumbuka unyama aliokuwa amefanywaga basi ndio dishi lilikuwa linayumba mara mia yake. Nilimwacha huko chumbani kana tukana vibaya mno, nikawa nimekimbilia mama yake nikambeba mpaka kwenye gari langu. Nikampiga kwenye gari, safari ikaanza kuelekea hospitali. Njiani baba alinipigia simu na kwa kuwa nilikuwa na Bluetooth sikioni sikupata shida kuongea naye. Nikapokea, baba, mwanangu uko wapi? Nipo njiani baba. Unaelekea wapi? Naenda mjini mara moja, kuna bidhaa nafuata huko. Oh sawa, sasa kuna habari hapa japo sijui nipokee kwa furaha ama kwa hasira. Habari gani hiyo mzee? Ni babako mkubwa mzee Zumari. Baada tu ya kusikia hilo jina nikajikuta nikiwa nina bana break ghafla sana, nikashtuka mno. Maana sikutarajia kabisa, kwanza sikuwa najua kama bado yuko hai mpaka sasa. Nikasema kafanyaje baba? Hawezi kuamini mwanangu. Baada ya miaka 30 eti leo kanipigia simu. Hey, kwani yupo hai? Ndio mwanangu. Anataka nini kwani? Njoo nyumbani kwangu hapa ili tuzungumze vizuri. Sababu anakuja sasa hivi na usijali kuhusu yeye, hakuna kibaya kitakachokupata babangu, sawa? Sawa mwanangu. Nilienda haraka haraka mpaka hospitali. Mama B alipokelewa na nilipokuwa nimeulizwa kilichompata nikasema kuna watu walikuwa wanapigana mtaani kwao. Sasa yeye alikuwa tu anapita na kwa bahati mbaya walikuwa wameanza kurushiana mawe, hivyo jiwe likawa limempata yeye, na bahati nzuri na mimi ndo nilikuwa nafika hapo, ndo nikawa nimeona nimwaishe hapa. Ni nani yako? Mamko wangu. Basi baada ya maelezo yale nikawa nimepata kila kitu nilichokuwa nakihitaji kwa muda huo. Kisha nikawa nimeondoka nikiwa nimemwacha mama B ameshaanza kuhudumiwa. Njia nzima nilikuwa na mawazo. Nilikumbuka miaka 22 iliyopita baba alivyokuwa anahangaika na sisi pamoja na mama kutafuta mahali pa kujificha kisa huyo kakake Zumari. Kwa nini amempigia simu baba? Anataka nini? Anataka malizia alichokuwa amekianzishaga. Baada kadhaa kama amefika nyumbani haraka sana nikawa nimeingia nikakuta familia nzima wakiwa wamekaa sebuleni wakiongea na watu wanaonekana kukosa kabisa amani. Nilisalimia na baadaye baada ya salamu nikawa nimekaa pia kusikiliza kinachoendelea. Baba, kwani imekuwaje? Zumari kanipigia simu anasema yupo njiani anakuja. Anatokea wapi? Marekani. Anakuja kufanya nini sasa? Sijui, anadai kwamba familia yake aliivunja mwenyewe kwa mikono yake na sasa hivi anataka kuja kuijenga kama mkubwa wa familia. Mimi kwanza nikacheka nikasema, asa aje kujenga familia gani ambayo wewe mdogo wake una watoto kama sisi ambao tunakuletea wajukuu muda wote ule. Sasa anakuja kujenga au kuchosha tu watu akili? Mama akasema, mwanangu, mzee Zumari ni mkorofi sana. Na kujua wewe upendi kabisa ujinga. Na akija utataka uanze majibizano naye. Hebu naomba usifanye hivyo mwanangu tafadhali. Kasira akasema, mama, baba, wakati migogoro ikiwa inaanza kwenye familia, mimi na Ali ya Tundo ambao tulikuwa tumeshazaliwa na migogoro ilikuwa imedumu kwa muda mrefu sana mpaka Samiri na Arani pia walipozaliwa. Lakini licha ya migogoro ya miaka yote hiyo, hamjui kutuza chanzo ni nini hasa, na mpaka baba mkubwa anataka kukuua wewe na familia yako nzima ambao ndo sisi hapa. Hapo kwanza baba alikuwa ameshapumzi ndefu sana, kisha akamtizama na mama. Baba akasema, wanangu, nyie sasa hivi ni watu wazima na sikuwa na haja ya kuambia mambo hayo kwa sababu niliona kabisa Zumari ameshaondoka kwenye maisha yetu na tulikuwa na amani tena. Hata hivyo sijui nini kinamleta kwenye maisha yangu. Ali akasema, baba, tunaweza kujua chanzo cha uadui baina ya wewe na baba mkubwa ni nini? Mapenzi. Ati nini? Mapenzi wanangu. Mapenzi yamefanyaje? Nilijikuta nilikuwa nauliza kwa mshangao.
Maana sikuelewa baba alikuwa anasemaje. Baba akasema wakati tungali wenye umri wa ujana, enzi hizo wazee wetu ambao ni bibi na babu zenu bado wapo hai. Nikiwa na maana ya kwamba wazazi wangu na wazazi wa mama yenu tulikuwa ni familia yenye furaha sana. Na pia familia yetu na ya mama yenu zilikuwa ni family friend. Wazee walikuwa wanashirikiana kwa kila kitu. Kitendo ambacho kilipelekea mimi na mama yenu kuwa na ukaribu mkubwa sana kiasi cha kuanzisha mahusiano. Tulipendana muda mrefu sana. Na kumbe wazee walishaamua ili familia izidi kuwa kubwa basi inabidi watoto wao wafunge ndoa. Lakini walikuwa wanamaanisha mama yenu pamoja na Zumari. Maana Zumari ndo alikuwa ni kaka mkubwa. Na Zumari alipokuwa amepata taarifa hizo alifurahi sana, maana na yeye pia alikuwa akimpenda sana mama yenu. Japo hakuwahi kumwambia. Baada ya sisi kupata hizo taarifa ilibidi sasa tuwaite wazazi na kuwajulisha kwamba sisi tunapendana sana. Na huko kwa shida yao kubwa ilikuwa ni watoto wao tu kufunga ndoa. Basi hakuwa na shida, maana hata mimi ni mtoto wake pia, na ndio ninayependwa na mtoto wa rafiki yake. Na hapo ndio chuki ilipoanzia. Baada ya kumaliza kusimulia kwa ufupi sana, lakini tukawa tumeelewa, Samila akasema ina maana kwamba baba, yani baba mkubwa, kukosea kutua mara kadhaa yote ilikuwa ni kwa ajili ya mapenzi. Ndio mwanangu. Tena mapenzi ambayo yalianza hata kabla ya uwepo wenu. Da. Nikajikuta nikiwa nakumbuka eka eka tulizokuwa tumepitia kisa huyo Zumari. Alikosa kutua mara kadhaa kipindi ambacho tulikuwa ni wadogo sana. Kipindi hicho mimi nilikuwa na miaka kama 6 tu hivi. Alituandama sana mpaka baba kame amua kuhamia nchini Marekani, ambapo mzee Zumari alipopata taarifa kwamba tupo huko alikuja pia kwa ajili ya kutusaka. Lakini haikuwa rahisi sana kwake kutupata. Maana miaka hiyo hapakuwa na teknolojia ya kusearch watu mitandaoni. Hivyo kila mmoja alikuwa yupo kwenye mji wa tofauti kabisa na mwenzie. Tuliishi huko kwa muda mrefu sana mpaka pale ambapo baba alipata habari kwamba Zumari pia alikuwa ameenda nje ya nchi. Hapo ndo baba alikuwa ameamua kurudi nyumbani na kutuacha sisi tuendelee na masomo yetu huko huko nchini Marekani. Na kwa miaka yote hiyo hatukuwahi kabisa kumuona tena baba mkubwa Zumari wala kumsikia tena kwenye maisha yetu. Na ndo leo hii hasa kapiga simu kwamba yuko njiani kuja nyumbani. Nilishapumzi ndefu sana nikasema sawa, wacha tumsubiri, huenda hana madhara. Baba akasema naamini hivyo pia. Basi baada ya hapo ndo nikakumbuka kwamba kuna mgeni hapa. Nikasema Alia, kwani Blessing yuko wapi? Alia akasema ameenda na Amina sokoni na wamepelekwa na dereva. Oh, kwa nini sasa? Akasema mwenyewe anatamani Amina aongozane naye ili aone mazingira ya Kiafrika, maana ndo mara yake ya kwanza kufika hapa. Kabla siongea chochote kile, Amina akawa ameingia akiwa na Blessing aliyekuwa amebeba kikapu na alionekana kufurahia kweli kweli. Nikamfuata nikamkumbatia. Akasema Ryan, ndugu zako ni wakarimu sana. Natamani ningekuwa ni mmoja wa familia hii. Hapo wote walicheka na wazazi wakaonekana kumpenda sana Blessing, maana hakuwa mvivu kama Amy. Yeye alikuwa ni mchapakazi licha ya kuwa mtoto wa kishua. Basi tukapiga stori mpaka majira ya jioni sana. Mimi ndo nakumbuka kwamba sasa B niliacha nimemfungia chumbani na hata chakula hakuwa nacho, na alikuwa ametoka hospitali muda ule. Aya, nilikurupuka pale kwenye kochi, sikuaga mtu. Nikatoka kama mshale mpaka parking, nikapanda gari na kuondoka kama kawaida. Nikawa nimewacha watu wote kwenye bumbuazi na sikuchukua muda sana nikawa nimefika, maana nilipompangia haikuwa mbali sana na nyumbani. Ni kama dakika 20 tu hivi kufika kwa gari. Nikafika na kuingia haraka ndani. Na jana nilipitia pizza pamoja na juisi. Nilisogea mpaka kwenye mlango wa chumbani nikawa nimefungua na kuingia. Maskini Billy mkuta akiwa amejikunyata chini akiwa akakumbata miguu yake huku akiwa analia bila hata kutoa sauti. Ni wazi kabisa ameshalia sana na amechoka. Na alikuwa anatetemeka sana. Alivyoniona kuongea chochote kile akaendelea kutoka na machozi tu. Nikajisikia vibaya sana sambamba na kujilaumu kwa nini sasa nilikuwa nimemfungia. Lakini sikuwa na namna, maana mama yake alikuwa anahitaji msaada wa haraka. Nilikaa pembeni yake nikamuuliza, "Bi, unaendeleaje?" Hakujibu. Nilifungua ile box la pizza nikaanza kumlisha, hakukataa. Alikula vipande kama vitatu pamoja na juisi, akasema sihitaji tena, nimeshiba. Aliposema hivyo alisimama na kutaka kuondoka, nikamshika mkono nikasema, "Bi, unaenda wapi?" Ryan, niache tuende popote pale ninapopajua mimi. Hakuna siku niliwahi kuzania kwamba wewe utakuja kuwa upande wa maadui zangu, Ryan. B, mimi sipo upande wa maadui zako. Nilichofanya ni kuyaokoa tu maisha ya mama yako ambaye unamhitaji sana kwa sasa hivi. Hivyo unaongea upuuzi gani? Nani ambaye anamhitaji yule mchawi? Bi, yule bado atakuwa ni mama yako tu na huwezi kabisa kubadilisha hilo mama yangu. Umenihitaji? Mama yangu. Nini? Mamako? Umeshindwa kuniita hata babangu, nasema mamangu. Abi, huwezi kuwa babangu hata siku moja, kwa sababu wewe ni mama, wewe ni dada, wewe ni binti, Wewe ni msichana Bi. Kwanza kabla sijamaliza alinasa kibao kizito kweli kweli mpaka mwenyewe nikakubali kimeingia. Nyamaza Ryan. Siwezi kunyamaza Bi. Wewe sio mwanaume. Wewe ni wa kike tu. Nyamaza Ryan. Bi aliongea kwa kupaniki akasema, mimi ni mwanaume, mimi ni wa kiume Ryan. Hapana, laiti kama ungelikuwa ni mwanaume, basi leo hii nisingelikukuta katikati ya viduma akitaka kubaka. Wale ndo wanaume sasa Bi. Nyamaza Ryan. Aliongea Bi anafunika masikio yake ili asisikie maneno ambayo nilikuwa nikiongea. Na yote hayo nilikuwa najaribu tu kumfanya aijue nafsi yake na nafasi yake kama mtu wa kike. Nikasema Bi, kama ungelikuwa wewe ni mwanaume kweli, ungejinasua kwenye vile vifua vya wanaume wenzio wale, lakini ulishindwa mama. Acha kuniita mama. Ulishindwa kutoka, unajua kwa nini? Ryan, ondoka hapa. Kwa sababu wale ndo wanaume na wewe ni mwanamke dhaifu tu ambaye unaweza kupandikizwa mbegu tumboni mwako na mwanaume na mbegu hizo zikaunda mtoto ndani ya tumbo lako. Na hakuna kiumbe mwenye uwezo isipokuwa mwanamke. Ryan, wewe ni mwanamke Bi. Kwa nini Ryan? Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini? Kwa sababu ndo kweli huo, jinsi yako ni kama ya mamangu. Jinsi yako ni kama mama yako. Bi alinifuata kwa hasira sana, alinikunja shati langu kwa hasira. Macho yalimtoka kweli kweli, yakiwa mekundu kama nyanya zilizoiva. Ryan, nakuua, nakuua hapa hapa. Nakuua mbwa wewe. Niite mbwa, lakini mimi ndo mwanaume. Kelele! Nakupenda Bi. I love you mama. Niliposema hivyo kwanza Bi aliachia shati langu taratibu sana kwa sauti ya chini sana ilikuwa imejaa uchovu na mshangao mkubwa sana, kauliza, unasemaje wewe? Nakupenda Bi. Nataka nikuoe. Hapo nilinaswa kibao kingine cha uso mpaka nikahisi kichwa kinaniuma. Mtoto wa kike ana kofi zito kama sokwe bana. No. Rani, wewe ni mshenzi tu. Hauna tofauti na hiari. Hauna tofauti na wale vibaka. Wewe ni mshenzi tu, shetani tu. Ndio, sina tofauti na wao kwa sababu wote sisi ni wa kiume. Hapo nikapewa kofi jingine nikasema, wewe nipige tu lakini mimi nakupenda sana wewe. Nataka unizalie watoto wazuri kama wewe mke wangu. Hapo nikapewa jingine. Na marahisi kuongea, nikamvuta Bi mpaka kifuani kwangu, vifua vyetu vikawa vimegusana. Ghafla sana nikawa nimemkisi mdomoni. Alianza kujitoa mdomoni mwangu lakini hakuweza, na mwisho wa siku akatulia tuli. Tulipeana romance kwa muda kama dakika 5 hivi bila kuachiana, na hapo ndipo nikawa nimemwachia sasa na kumwangalia usoni. Muda wote macho yake yalikuwa yanatilika tu kwa machozi. Ryan, kwa nini umefanya hivi? Kwa sababu nakupenda. Mimi sio mwanamke. Ungekuwa mwanaume basi ungeweza kujinasua mdomoni mwangu. Hapo Bi alilia sana ise. Aliachia kilio kikali mno, yani mpaka wapita njia na Yesu alikuwa amesikia. Nilimuinua maana alikuwa ameanza kushuka chini. Nilimuinua nikamkumbatia kwa nguvu sana. Akatulia kwa muda lakini baadaye akajitoa akasema, Ryan, naomba uende, nataka nipumzike. Nikasema sawa mke wangu mtarajiwa. Ondoka bwana. Aliongea kwa ukali sana, nikasema, nikaona okay, so case. Nikatoka kisha nikawa nimefunga mlango ule kwa nje na funguo nikawa nimeacha pale pale. Ryan, fungua mlango bwana. Bi akalalamika sana, lakini sikumjali maana nilijua kabisa nikifungua tu ataondoka. Nilimwacha humo na pizza zilizokuwa zimebaki pamoja na maji. Uzuri ni kwamba choo na bafu vilikuwa viko humo chumbani. Nikarudi nyumbani. Nilifika nikawa nimekuta kila mtu alikuwa ameshaingia chumbani kwake. Nikaingia chumbani nikajitupa kitandani, niliwaza sana, nikawa natamani nimpigie simu Bi, lakini mpaka muda huo simu yake ilikuwa bado niko nayo mimi. Sikutaka kumpa maana angeomba msaada wa kufunguliwa mlango. Muda nilikuwa nawaza kupeleka mahakamani ushahidi wa hiari alivyokuwa amemharibu Bi, lakini sikuwa na namna maana ilikuwa ni usiku tayari. Nilipokuwa nawaza mlango wangu uligongwa. Aliingia Blessing. Hey, Bray. Hello, mambo. Poa, karibu. Asante, niambie. Ryan, ni kwamba mimi nimekuja huku ili niweze kuona nchi yenu na kubadili mazingira, lakini naona wewe mwenye kunipeleka naona kabisa kama vile hauna muda kabisa na mimi. Nikaona ni bora tu nipange safari hivi tunavyoongea kesho naondoka. Bray, usifanye hivyo bwana. Kwa nini sifanye Ryan? Wakati tangu nimefika wewe ni mtu wa kuingia na kutoka tu. Huna hata muda wa kuniuliza naendeleaje. Sembuse huyo muda wa kuweza kunionyesha mazingira. Acha tu nirudi kwetu nisikuvurugie mipango yako. Blessing, sio kwamba mimi sikuzingatia, hapana. Ni kwamba umekuja wakati ambao nipo kwenye matatizo mengi sana. Yaani hapa na mambo mengi vibaya mno. Hebu naomba univumilie tu kwa wiki hii. Wiki tu, kuanzia wiki ijayo nadhani nitakuwa na muda mwingi sana. Kweli. Na kuahidi hilo.
Hapo Brian ametabasamu akasema, sawa Ryan. Nitafurahi sana kuwa nawe muda mwingi. Maana ndo kilichonileta huko. Usijali, na pia nimepanga kukutambulisha kwa wifi yako. Hapo Blessing akawa amenyong'onyea kidogo akasema kinyonge sana, sawa Ryan, uwe na usiku mwema. Nawe pia. Aliondoka akiwa hana raha kabisa. Mimi nikajua tu anaona wivu. Lakini itabidi tu ajikaze maana moyo wangu upo kwa mtu mwingine kabisa. Alivyokuwa ametoka tu alipishana na Bro Samili akiwa anaingia. Walisalimiana kisha kama ameondoka zake. Bro aliingia. Oya vipi mwanetu? Yaani unavusha hapa hapa mzee. Umeshindwa hata kwenda hotelini? Mimi kwanza nikacheka, bro, yani wewe unawazaga ujinga tu yani. Sasa usiku hapa kafuata nini huku? Kama sio kutaka. Hamna bwana. Amekuja kuniaga kwamba anaondoka kesho. Maana amenifuata mimi na mimi simzingatii kabisa. Da, ila kweli mwanangu. Ndio nimemtuliza hapo abaki baki kidogo. Umemtuliza na kimoja nini? Sasa mimi unazingua bro. Haya bwana, ustaz atania tu. Na wewe ni tena uko saizi? Da, sema mdogo wangu. Wewe acha tu kakako, mimi mzee wa mademu. Na unalijua kabisa hilo, lakini sasa mwanamke nayempenda kwa dhati nashindwa kabisa kumwambia. Naogopa vibaya mno. He, nani tena huyo? Da, sema mwanangu. Ni mtoto Sulahia, binti wa Waziri Sam. Amenikaa kichwani vibaya mno. Ila kila nikiongea naye domo linakuwa zito ese kama limebeba zege. Jamani, nikajikuta nikiwa nacheka. Kwa bro, ujanja wako wote huo ndio umeishia hapo kweli? Acha tu dogo. Kwani mwenyewe anasemaje? Kenyewe kamekaza tu kananiita kaka Sameli. Utazani nilimwachia ziwa. Hapo nikazidi kucheka nikasema, basi usijali bro, mimi nitampanga tu. Au sio? Yeah, utakuwa umetisha sana mzee. Nikacheka tu. Vipi wewe kuhusu mpenzi wako bi? Hapo nikamsimulia kila kitu, alinipa pole sana Isena, akaahidi kuwa atakuwa upande wangu. Na pia nikihitaji msaada wake basi nimwambie, nikasema sawa bro. Basi tukapiga story na baada ya kumaliza pale aliondoka. Nikalala na asubuhi nikawa nimeamka mapema sana. Nikajiandaa na baada ya kumaliza nikatoka, nikawakuta wazazi walikuwa na kikao hivi. Nikawasalimia, wakaniangalia kwa tabasamu. Mama akasema, kijana wangu mzuri, umeamkaje baba? Nimeamka salama mamangu, shikamoo. Marhaba mwanangu. Leo nimekuandalia chai nzito sana mwanangu. Jamani, nyewe wazee mbona kama vile mna furaha sana leo kulikoni? Hamna mwanangu, ila tu tunakuzungumzia wewe hapa. Mimi tena? Ndio mwanangu. Jumapili ijayo itakuwa ni siku yako kubwa sana hapa. Kuna surprise yako ndo tunapanga hapa namna ya kuweza kufanya hivyo. Surprise? Ndio. Surprise gani tena jamani? Baba akasema, mwanangu umeshaambiwa surprise tena unataka tena kusema tuseme hapa jamani. Haya bwana. Na mimi na jambo langu bwana. Lakini nitawaletea siku hiyo hiyo mlionipangia surprise. We nini hiyo? Mama kauliza kwa shauku sana. Mimi nikacheka tu kisha nikambusu nikaondoka. Baba niita kabla sijaondoka. Yani na mzee, vipi kuhusu kuanza kazi SMG? Maana tangu niahidi kuanza kazi siku zinazidi kwenda tu mpaka naona aibu kwa wafanya biashara wenzangu. Nataka wafanyakazi wa huko kila siku nawaambia tu kuhusu mkurugenzi wao mpya, lakini mpaka sasa hivi hajatokea. Baba, kwanza naomba samahani sana kwa kuchelewa kuanza kazi, lakini baada ya surprise yenu na kwangu pia basi nitaanza kazi Jumatatu. Unasema kweli mwanangu? Ndio mzee. Jumatatu tunaanza kazi inshallah. Maana nilichokuwa kinanichelewesha sasa hivi nimeshakiweka sawa. Mama kauliza, kitu gani hicho mwanangu? Utaona tu wiki ijayo mama. Siku zimebaki kama mbili tu hapa. Haya baba. Uwe na siku njema. Sawa, baadaye. Basi mimi naondoka hivyo. Sawa mwanangu, kwa makini eh. Okay mzee. Basi nikatoka nikapitia chakula nikaenda zangu mpaka hospitali alipolazwa Mama B. Nikakuta ameshaamka. Alikuwa kajilaza tu kitandani anaangalia juu, machozi yakawa yanamchulizika tu kutoka machoni kwenda masikioni kutokana na yeye kulala chali. Shikamoo mama. Marhaba mwanangu, karibu sana baba. Unaendeleaje mama? Naendelea vizuri japo kichwa kinaniuma sana. Pole sana mama. Daktari anasemaje? Amesema bado pressure ipo juu sana, nahisi drip ni ya kushusha pressure. Sasa sijui kama ikisha ndo nitakuwa naongeza nyingine au nitakuwa naruhusiwa. Sawa mama, pole sana. Nimekuletea chakula hiki hapa. Ndo nampelekea hiki hapa kingine. Sawa mwanangu, asante sana. Sawa mwanangu, asante sana. Mungu akubariki baba, utafute unapata mwanangu. Asante sana mama. Basi wacha mimi nikuache kidogo nikamwangalia bibi yako. Hapo mabia kama tabasamu kidogo akasema sawa baba, asante sana. Basi nikawa nimetoka nikaenda zangu mpaka nyumbani kwa Bia ambapo nilikuwa nimempangia. Nilifika nikafungua mlango nikamkuta Bia amejikunyata na lia tu. Macho yamemvimba vibaya mno. Yamekuwa mekundu sana. Bi, Nilivyomuita tu hakuitika, alikuwa analia tu. Niliangalia ile pizza bado ilikuwa kama nilivyokuwa nimeacha jana yake. Bi, mbona hujala mama? Nini shida? Naomba usiniite mama tena. Nitakuita tena nate. Nimesema usiniite. Bi alifoka kwa hasira sana, Isa akachukua chupa ya soda niliyokuwa nimemletea jana, akaipigiza ukutani kapasuka, kisha akanionyeshea. Akanionyeshea ile chupa. Bi, unafanya nini sasa? Wewe, kwa nini umekuja kwenye maisha yangu? Kwa nini umekuja kunisumbua mshenzi wewe? Bi, mimi nakupenda. Nyamaza, hebu nyamaza Ryan. Unawezaje kuona mwanamke ambaye kalala na babake mzazi kwa zaidi ya mara 30? Mbona uelewi Ryan, unawezaje wewe? Ah, yule sio babako mzazi. Bi kwanza alikaa kimya kwa muda dakika kama 5 hivi. Aliniangalia tu kisha kwa mshangao mkubwa sana kauliza kwa sauti ya chini mno na yeye na yenye kutoka na nguvu kabisa, Ryan unasemaje? Ndio bi, yule sio babako mzazi. Hapana, najua huu ni mpango wako ili tu kunipata mimi kimapenzi. Hapana bi, sina sababu yote ya kufanya hivyo. Zaidi ya kuambia tu ndo ukweli. Wewe ni mwongo Ryan. Sikiliza ukweli wote hapa. Sitaki. Bi alikuwa ameanza kulia kwa sauti kubwa sana akiwa anapiga kelele, nikashindwa kabisa kumzuia. Nikatoka nikamfungia tena chumbani. Nilikaa sebuleni nikampigia mwanasaikolojia wangu ambaye nilishaongea naye kwa ajili ya Bi. Nikamwelekeza akasema sawa. Muda huo mimi nilikuwa na mawazo chungu nzima. Nikafikiria wazazi wangu, nimeshawaambia Jumapili na surprise yao ambayo ni kumtambulisha Bi kama mchumba wangu. Maana katika vitu ambavyo walipenda wazazi wangu basi ni pamoja na mimi kuoa. Niliona kabisa kwamba litakuwa ni jambo kubwa sana la kufurahisha sana. Lakini sasa mchumba mwenyewe mbona kama vile haitowezekana ise. Niliwaza sana lakini nikajipa moyo, wacha nisubiri mwanasaikolojia afike. Huenda atasaidia. Kweli baada ya muda kama amefika. Hello Mr. Ryan. Hello Nancy. Unahali gani? Amini mzima wa afya kabisa ise. Lakini unaonekana upo sawa kabisa. Naonekanaje? Unaonekana kuna mawazo mengi sana. Nilitabasamu kidogo nikasema, wewe umejuaje Dr. Nancy? Mimi ndo kazi yangu Ryan. Unaweza usiniambie kinachokusibu lakini kwa kutazama tu nikajua kwamba una shida gani. Wow, kumbe kabisa. Nikatabasamu. Haya, mgonjwa wangu yuko wapi? Yupo humo chumbani. Hapo Nancy bila kupoteza muda kama amefungua mlango ule na muda huo Bi kama amechoropoka ndani haswa mpaka sebuleni. Alikuwa anataka kukimbia lakini nikawahi kumshika. Wewe mbwa niache. Bi, hebu tulia basi. Niache bwana, sitaki, kwani lazima? Bi, hebu msikilize dokta. Dokta wa nini? Umesikia mimi naumwa hapa? Au umesikia mimi ni kichaa? Kabla sijibu Bi Nancy akaniambia, nani? Mlete huko chumbani. Kweli nikambeba na kumpeleka chumbani japo nilitumia nguvu nyingi sana maana alikuwa hataki kabisa kurudi chumbani humo. Nancy naye alikuwa ameingia akasema, mweke chini kisha wewe utoke na ufunge mlango kwa nje, niache naye humo. Nancy lakini hayupo sawa kabisa huyu. Anaweza kuumiza huko ndani. Usijali yani. Hiyo ni kwenye changamoto ya kazi yangu tu. Lakini kama unataka mgonjwa wako akae sawa basi fanya kama nilivyokuambia. Hapo sikuwa na namna, nikawa nimeshabii chini kisha nikawa nimetoka haraka sana naye kama alinikimbilia lakini alikuwa amechelewa maana nikawa nimewahi sana kutoka kisha nikafunga mlango kwa nje. Nilikaa sebuleni nikiwa nasikiliza purukushani humo ndani. Nikiwa na wasiwasi kweli kweli maana B akisha panic waga haelewi yani. Na akiamua kumuumiza mtu agawazi mara mbili mbili. Nilisogea mlangoni kusikiliza nikasikia sauti ya Nancy. Ryan, tafadhali toka hapo mlangoni. Nikimaliza nitakuita mwenyewe. He, huyu naye kajuaje kama niko hapa? Nilitoka tu nikarudi zangu kwenye kochi, muda huo simu yangu ikaita, mpigaji alikuwa ni Pinky mdogo wake na Blessing. Hello, hello, Ryan. Kwa hiyo Bray alikuja huko na hukuniambia chochote kile, kwa nini lakini? Wewe, hebu taratibu basi, maana hapa akili yangu haipo sawa kabisa, sasa usinichanganye sana wewe. Kora ni mimi nakuchanganya, si ndio? Wewe uoni? Lani ina maana la nena kuamka naye na mimi ndo basi tena. Wewe usinisumbue bwana. Niliposema hivyo nikakata simu. Alipiga mara kadhaa sikupokea, lakini baada ya kuona kero inazidi nikapokea. Wewe binti achana na mimi. Ryan, nisikilize basi. Haya, unasemaje? Unajua Blessing baada ya kupona alimwomba baba aende Dubai kwa ajili ya kuweka akili yake sawa. Na baba alikuwa amekubali bila hata kujua kwamba alikuwa anakuja huko. Kwa hiyo Ryan, unapendana naye? Hapana, ni rafiki tu. Mimi je? Hata ni rafiki tu. Ryan. Lakini unajua kabisa fika kwa mimi nakupenda. Lakini mimi sikupendi Pinky. Mimi ni mchumba wa mtu hapa. Na hata Blay pia analijua hilo. Ryan, Pinky, nitakucheki baadaye. Baada ya kuongea hapo nikawa nimekata simu. Na huo chumbani aliko Bi na Nancy kulikuwa kumetulia. Purukushani zilikuwa zimeisha. Nancy na Bi walikuwa wamekaa humo chumbani mpaka majira ya saa 6 mchana.
Yaani nilitumia takriban masaa 4. Nililala sebuleni. Nikaamka lakini bado alikuwa hajamaliza. Mpaka nafika saa 6 ndo nikawa nimesikia mlango wa chumba unafunguliwa. Nilikurupuka pale chini nikasogea mlangoni, Nancy naye alikuwa anatoka. Vipi imekuwaje? Kwanza tulisha pumzi ndefu sana. Akasema Rani, mgonjwa wako amepitia mambo mengi sana yenye kuumiza. Na anahitaji upendo wa hali ya juu sana, maana alikuwa ameshafikia stage ya kujiona kwamba ni kama mzoga tu, lakini atakuwa sawa tu. Kwa hiyo inakuwaje sana Nancy? Usijali, nimejitahidi sana kadri ya uwezo wangu na nimefanikiwa kumtuliza, na pia kuna dawa fulani hivi nimempa kutokana na maumivu ya kichwa pamoja na stress ambazo vingempelekea kuwa chizi. Nini? Ndio, lakini Mungu ni mwema kwa kuwa ulipata wazo la kunitafuta mapema, bado hatujachelewa. Tutachelewa kumsaidia. Je, yuko wapi? Kwa sababu mpumzika, ila atakapoamka nataka kupata supu na anywe maji mengi sana. Pia naomba sana kuanzia kesho unamleta ofisini kwangu. Natakiwa kuwa nashinda naye kutwa nzima mpaka pale ambapo nitajiridhisha kwamba ameshakaa sawa. Itachukua muda gani? Sijajua. Ila jambo zuri ni kwamba atatulia na atakuwa sawa tu. Ila mimi nakuomba kuwa nashinda naye pale niboreshe afya yake. Sawa Nancy, nashukuru sana ise. Usijali yani. Jamani, Nancy nilisoma naye Marekani. Lakini tulitengana baada ya kwenda China kusomea masuala ya saikolojia. Na sasa hivi ndo amerudi nchini kwa ajili ya kuja kutumia taaluma yake. Nitamleta Nancy kuanzia kesho. Sawa Ryan. Ila ndo hivi nini? Mimi nikatabasamu kidogo nikasema ndio. Japokuwa hajanikubali la ndo hivi yako bwana. Umejua kuchagua kijana. Kwa nini? Ah, ni mzuri sana. Yaani kweli, japo sijui kama atanipenda. Anakupenda mbona? Unamaanisha nini? Niliona hilo kwenye macho yake pindi nilipokuwa na taja jina lako. Mama. Kweli wa China wamejua kukufungua ubongo wewe. Nancy alicheka sana, basi akawa ameaga na kuondoka zake. Nilifunga mlango nikapanda gari nikaenda mpaka dukani ambapo nina muda mrefu sana sijafika huko. Niliwakuta akina Sada wakiwa wanaendelea na kazi zao. Boss karibu. Asante Sada. Hebu muachie mwana hawa duka mara moja. Unipeleke sehemu ambayo nitapata jiko zuri kabisa la gesi na manunuzi ya vyakula vya nyumbani. Sawa boss. Kwa tukaenda kufanya manunuzi ya vyakula, nilinunua stoku kubwa sana ya vyakula. Baada ya kumaliza akanipeleka anapouza gesi, tukawa tumenunua, tukawa tumeenda sehemu anapouza furniture za ndani. Niliacha natoa oda na maagizo yote sambamba na kuchukua mawasiliano, akasema mpaka kesho kama wamefikisha kila kitu nyumbani. Nikasema sawa. Basi tulirudi na muda ulikuwa umeenda kidogo, nikapitia nyumbani nikawakuta wengine wakiwa wameshaenda kazini. Nyumbani alikuwepo Amina na Sonia binamu yangu. Aliponiona akatabasamu, Ray, nilikuwa nakusubiria wewe tu hapa. Sonia, sio sasa hivi please, nina mambo mengi sana muda huu. Lakini Ryan, Amina, Amina, abe, njoo haraka nachelewa. Amina alikuja haraka sana, nikasema tuondoke mara moja, kuna kitu ukanisaidie. Niliposema hivyo Sonia alishangaa sana. Akaachama mdomo wake wazi. Ryan, ina maana umekataa kuongea na mimi kisa kutoka out na wewe kijakazi? Mimi sikumjibu, nilianza kutoka nje huku Amina akiwa yuko nyuma yangu. Ryan, nakwambia utajuta. Na wazee wakija nitaambia uchafu wako wewe na huyu kijakazi. Sitolikalia kimya ile swala na kuahidi Ryan. Mimi sikumjali, nikaondoka zangu. Safari ilianza, njiani Nancy akawa amenipigia simu. Hello, Ryan, ameamka? Bado sijafika nyumbani, nilikuwa nimeenda kutafuta chakula. Okay, sasa kuna kitu nilisahau. Kitu gani? Nilisahau kuambia namna gani ya kupima akili yake kwa sasa hivi. Je, niliyomwambia amemsaidia au bado yupo kama chizi? Na tutalijuaje hilo Nancy? Tutalijua pindi ambapo mama yake atakaporudi. Maana aliniambia hataki kabisa hata kumuona. Inamkumbusha maumivu aliyoyapitia. Sahihi kabisa. Basi mama yake akirudi, kama ukiona katulia na hajaanzisha fujo, basi 100% atakaa sawa. Lakini kama akianzisha tena vurugu varangati, basi asilimia za kupona ni chache sana. Na asipokaa sawa anaweza hata kuwa kichaa kabisa. Da, na usiseme hivyo bana. Ndio kweli wa Ryan. Da, basi sawa Nancy. Acha tu nitakuaje. Sawa Ryan, utanipa mrejesho eh? Okay. Baada ya maongezi na Nancy, nikampeleka Sada dukani, nikamshukuru pia kwa msaada wake, nikampa na pesa ya shukrani. Nikampa na pesa ya shukrani sana, kisha kashuka zake. Nilianza safari sasa kwenda kwa Bi. Simu yangu ilianza kuita, mpigaji alikuwa ni mama. Hello mama. Wewe mtoto wewe, umeenda wapi na huyo binti wa kazi? Ah mama, nimeenda naye mara moja sehemu hivi, kuna kitu nisaidie. Kwa nini hujaenda na binamu yako Sonia? Mama, Sonia mwenyewe hapo hajiwezi. Kuna kazi gani ambayo atataka kufanya huyo? Ryan, nakutaka nyumbani sasa hivi na huyo binti. Mama aliposema hivyo alikata simu.
Amina akasema, Karani, kwani tunaenda wapi? Mimi naogopa kufukuzwa kazi. Amina, umefanya kazi nyumbani kwa miaka mingi sana. Unadhani mimi kukuchukua kwa dakika kadhaa tu ndo itasababisha ufukuzwe kazi? Rani, hiyo sio sababu. Kumbuka Sonia ni mmoja wa wanafamilia. Lakini haimaanishi kwamba akitaka uache kazi basi utaacha. Rayani, Amina, hutaki kumsaidia B? B, ndio. Kwani tunaenda kwa B? Ndio, anaumwa. Na tangu jana hajala. Sitaki kumnunulia chakula cha barabarani na mimi kupika kwangu ni mzeki mnene mwenyewe. Sio na wewe mwenyewe unajua. Hapo Amina alicheka, akasema, Karani, kama ni kwa ajili ya B aise basi niko tayari kwa lolote lile, hata kama ni kufukuzwa kazi za watu. Kwa nini Amina? B, kuna kitu kilichonisaidia, kitu kikubwa sana ambacho sitokaa nikasahau kwenye maisha yangu. Kitu gani hicho? Aliniomba nisimwambie mtu yeyote yule, ila muda ukifika basi atakwambia mwenyewe. Okay. Kwani kaka B ni mpenzi wako? Hapo mimi nilicheka tu sikumjibu. Basi baada ya muda tukawa tumefika. Tukaingiza mzigo ndani, nikamuonesha Amina jikoni kama ameingia kwa kama ameanza kufanya kilichomleta. Amina, hebu naomba umpikie supu tamu sana. Na kama kuna kitu kitahitajika basi utaniambia. Sawa kaka. Okay, shemeji mtarajiwa. Nilipomuita hivyo Amina alicheka kwa aibu. Kwani Bi yuko wapi? Yuko chumbani. Ngoja nimcheki kwanza. Sawa. Basi nikafungua mlango nikaingia, nikamkuta Bi amejikunyata pale chini kama kawaida yake, lakini mara hii hakuwa analia, alikuwa amekaa tu kwa huzuni. Akainua macho yake mazuri sana. Akaniangalia kwa huzuni kweli kweli. Baada ya kuniona machozi yalimtoka maskini. Nikamsogelea pale chini, nikawa nimekaa pembeni yake, kisha nikalaza kichwa chake kifuani kwangu. Bi, unajisikiaje? Nahisi njaa. Usijali, mama Amina yuko jikoni na kupikia. Rayani, na mkipenzi, kwa nini huelewi kwamba mimi siwezi kuwa nawe lakini unaweza Bi? Kwani wewe unipende mimi? Nilipomuuliza hivyo Bi alibaki kimya. Katulia tu kifuani kwangu. Akasema, Rayani, niambie mami. Dada uliyemleta ni nani? Yule ndugu yangu. Yuko wapi? Ameenda kazini kwake. Atakuja tena hapa? Unataka aje? Ndio. Basi ngoja nimpigie simu. Sawa. Nikainua simu yangu nikampigia Nancy. Rayani, Nancy, Bi ameamka hapa na anataka kuongea na wewe. Nikampa simu akasema kwa sauti ya unyonge sana, hello, hello Bi. Unaendeleaje? Uko wapi? Nipo njiani nakuja. Sawa basi, naomba usichelewe. Usijali mpenzi, nafika hapo sio muda. Sawa. Baada hapo nikawa nimekata simu. Rayani, naam, nasikia harufu nzuri ya chakula huko nje. Ndio Amina huyo. Amina yuko hapa? Ndio. Amekuja kukupikia. Kwa mara ya kwanza tangu misukosuko ya Bi kutaka kubakwa na wale vijana, hatimaye nimeona tena tabasamu lake. Akasema, naomba nikamuone huko kwa jikoni. Sawa. Kuna akasimama akamfuata jikoni. Baada ya kuondoka nikampigia Nancy nikamuuliza kila kitu, akasema huwezi kupima maendeleo yake kupitia wewe Rayani, sababu yeye hana kisasi na wewe, ana kisasi na mama yake ambaye anaamini kabisa kwamba anashirikiana na babake kwa kila baya. Hivyo basi atakapomwona mama yake ndo tutajua kwamba anaweza kuendelea kuangaliwa nyumbani au atatakiwa kwenda nje ya nchi kwa ajili ya matibabu zaidi. Nje ya nchi tena? Rayani, wewe yupo kwenye hatari kubwa sana ya kuwa kichaa. Muda wote anaweza kuchizika huyo. Ila kama atakapomwona mama yake akatulia, basi atakuwa ni mzima kabisa. Na anahitaji tu baadhi ya ushauri tu kutoka kwangu. Lakini kama ataanzisha tena valangati na jitihada zangu zote nilizozitumia leo, basi atakuwa hayupo sawa. Na atahitajika kusafirishwa haraka sana iwezekanavyo. Da. Kwanza nilishusha pumzi ndefu sana nikasema, sawa Nancy. Sawa, nipo njiani nakuja. Okay, poa, karibu sana. Asante. Baada Nancy kukata simu nikabaki nikiwa na mawazo mengi sana. Nimeshawaahidi wazazi wangu kwamba Jumapili nina surprise kwa ajili yao, ambapo ni kumtambulisha B kama mchumba wangu, kitu ambacho waliomba sana nioe. Lakini mbona mambo yanakuwa mengi sana jamani? Sasa kama B ataugua ukichaa mimi nafanyaje? Ina maana ndo nitaenda kuambia wazazi wangu kwamba surprise imefeli au nitafanyaje? Da. Nikawaza sana. Baada ya muda mlango umefunguliwa, alikuwa ni B aliyekuwa kachia tabasamu. Ni wazi kabisa alikuwa kafurahia sana kumuona Amina. Angalau nilijisikia amani kwa kuona B sura yake na furaha. Nikajisema moyoni, ese furaha yako idumu milele kipenzi changu. Kwa muda wote huo nawaza bila kuwa niongelesha na hata sikuwa namsikia. We, naam. He, jamani, unawaza nini wewe? Ah, hamna kitu. Jamani, naongea mwenyewe hapa, unaniangalia tu. Naangalia ufundi wa Mungu usiye kuwa na mfano wake kwenye dunia. Ufundi? Ndio. Unamaanisha nini?
Hakika Mungu ni fundi sana isema, maana alitumia ufundi wake kukuumba wewe hapo mwanamke mrembo kuwahi kutokea katika hii dunia. Nilipoongea hivyo B alikaa kimya na mara hii hakuchukia, ila akaonekana kuona aibu kidogo fulani hivi. You are more beautiful than the world beautiful itself. You are like the soft light in the morning sun, without irritating or dazzling people's eyes. Nilikuwa nimeongea kwa hisia mno. Muda huo B anaona aibu aisee kilo nzima. Akainama chini kisha kwa aibu sana akasema, ila Ryan bana. Hapo kwenye kizungu hapo umeniacha mbali kidogo. Aliongea akiwa anajikuna shingoni, kitendo hicho kikanichekesha sana. Nikacheka mno. Nilipomaliza ndo nikawa nimegundua kuwa muda wote B alikuwa ananiangalia. Jana ananiangalia sana. Niliporudisha macho akashtuka akasema, nimekuja kukuambia uje kula. Sawa mariki yangu, I'm coming soon. Hakujibu kitu akaondoka. Muda huo mimi nilikuwa natabasamu, alisema maana nimeshaanza kuona dalili za kupendwa na B. Nilitoka nje tukawa tumekaa chini kwenye kimkeka pale tulichokuwa tumekikuta humo ndani, maana makochi yalikuwa hayajafika bado. Amina na B wakaonekanika kupendana sana. Tulikula tukiwa tunaongea kwa furaha, lakini tulipokuwa tunakula ghafla mlango uligongwa. Amina akasema, karibu mlango uko wazi. Kweli mlango kwa umefunguliwa na kama ingia mama B. Aya, moyo wangu ulifanya pa. Bila kupoteza muda, moja kwa moja macho yangu kama elekea kwa B ili nione atafanya baada ya kuona mama yake. Maana hiki ndicho kipimo chake kwa leo. B kwanza alisimama akiwa kakunja uso wake na macho muda huo huo yalikuwa ni mekundu, hata sijui yaligeuka saa ngapi. Mungu wangu. Niliogopa. Mama alisimama mlangoni akiwa anamwangalia mwanae huku akiwa analia tu. B na yeye akasimama kwa hasira sana akiwa kakunja ngumi huku pia machozi yakawa yanamtoka kwa fujo kweli kweli. Amina alitaka kumshika B, nikasema hapana Amina, muache tu. Nataka nione ambacho nataka kufanya hapo. Maana hiko ndo kipimo cha uzima wake. Niliongea macho yote yakiwa hapo kwa B, nikiwa nangoja kuona B anakwenda kufanya nini. Je, ni mzima au bado hayupo sawa kichwani? Mabi alikuwa anamwangalia mwanae akiwa yuko pale pale mlangoni. B akaanza kumsogelea taratibu sana. Alikuwa kakunja ngumi. Amina alikuwa anatetemeka vibaya mno. Muda huo mimi nipo makini hatari. B alisogea mpaka alipo mama yake amesimama mbele yake, wakawa wanatizamana. Walitazamana kwa muda. Mabi alikuwa ananiangalia, nikampa ishara kwamba atulie tu na wala asiongee chochote kile. Na kweli akatulia. Wakawa wanatizamana tu. Walisimama hapo kwa takriban dakika kama 5 hivi. Na kabla hajafanya chochote kile, Nancy akawa ameingia. B alipokuwa amemuona tu alimfuata na kumkumbatia. Off. Kwanza ikaosha pumzi ndefu sana, manake ile ngumi ya B ingemfikia mama yake aisee, angerudi tena hospitali. Mama yake pia alikuwa amesha pumzi, kisha akawa amekuja mpaka nilipo mimi. Upo sawa mama? Ndio mwanangu. Nancy akamshika B mkono akatoka nje. Mama, unaendelea na jeraha kichwani? Naendelea vizuri mwanangu, na daktari kaniambia kila baada ya siku 4 nitakuwa naenda kuliosha hospitali. Oh sawa mama, pole sana. Kwani imekuwaje mwanangu? Mbona ulikuwa unanikatalia nisiongee na mwanangu? Na yule binti pale aliyemkumbatia nani? Hapo ikabidi nimsimulie mama kila kitu kuhusu Nancy. Mama Bi alishukuru sana, alinishukuru mno. Ila kuonekanika ni mnyonge mno, mpaka alikuwa amepungua mwili, alikuwa hana raha kabisa. Shadia mwanae ambaye ndo dada mkubwa haijulikani alipo. Kasema asipomtoa baba yake selo, basi mama yake hatoka kumuona tena. Yaani alikuwa anazidi kumjaza mawazo tu mama yao. Basi mama B akasalimiana na Amina vizuri tu, na baada ya muda Nancy akawa ameingia na B akiwa anacheka sana. Akamwangalia mama yake, lakini hakuonyesha hata kukasirishwa tena. Alikuwa kawaida tu. Nancy akasema, Ryan, nakuomba mara moja. Sawa, tulitoka mpaka nje. Akasema, Ryan, ulishamwambia B ukweli kuhusu yeye kutokuwa mtoto wa yule mzee katili na kuhusu kilichomkuta mama yake? Hapana, nilimwambia tu kwamba yule sio baba yake. Hujamwambia mama yake alipataje mimba yake na kwa nini alikuwa hamsikilizi? Hapana, sijamwambia. Unatakiwa umwambie Ryan, kwa sababu hapo ndo tutaona kwamba yuko sawa ama la. Unatakiwa umwambie Ryan, kwa sababu hapo ndipo tutaona kwamba yupo sawa ama la. Maana kwa stile mama yake, kama atakuwa yupo sawa basi ni lazima tu atamuelewa tu na atamsamehe. Ila akisikiliza mkasa wa mama yake na bado aendelee kumchukia, basi hapo tutakuwa hatuna mtu kabisa yani. Sawa Nancy, nitafanya hivyo. Baada ya maongezi tukawa tumeingia ndani. Tukamkuta Amina akiwa anamwandalia chakula mama B. Mimi nitabasamu tu basi tukawa tumeenda moja kwa moja chumbani. Nilimkuta B akiwa anatoka chooni. Ndo anakuja sasa mlangoni. Nikasema, B, na maongezi na wewe.
Sawa. Tulikaa chini, nikachukua simu yangu nikawa nimeplay ile sauti yake ya mama yake, alikuwa ananisimulia mkasa wake. Bi akasikiliza machozi yakiwa yanamtoka kwa fujo kweli kweli. Alitetemeka vibaya mno. Mpaka nikawa nimeanza kuogopa. Alipomaliza nikasema, Bi, mama yako anakupenda sana. Na yote yaliyotokea kwako yeye hakujua, na kutokana na hiari kukubali kwa babako na kukulea kwa mapenzi yote, ndio maana mama yako hakutaka kabisa kusikia unamuongelea tofauti yule mzee, bila kujua kumbe alikubali kukulea kwa sababu zake binafsi. Na sasa hivi amejua na anajutia sana. Please bi, naomba msamehe mama yako. Amekumisi sana mwanae. Ni ngumu sana mama kuishi bila mahusiano mazuri na mwanae. Anateseka sana mama yako, na ukizingatia Shadia kamwacha pia, amebaki na wewe tu. Na wewe ukimwacha atakufa yule mama. Je, unataka mama yako afe licha ya kupitia mateso yote yale kwa sababu yako? Nilipomuuliza hivyo aliniangalia, machozi yakiwa yanamtoka tu. Hakusema kitu, alisimama na kutoka nje. Nilimfuata, tulipokuwa tumefika sebuleni tulimkuta mama yake ndo alikuwa anamaliza kula. Alikuwa anakunywa maji lakini chakula hakukimaliza kabisa, yani alikuwa amekula kidogo sana. Na sasa akaniangalia, nikamuonesha kwa ishara kwamba nimeshamwambia, akasema safi. Beka msogelea mama yake, alipokuwa amemfikia mama yake naye akawa amesimama. Walitazamana kwa muda wote, machozi yakiwa yanatoka. Mama Bi akasema nisamee mwanangu. Lakini kabla hajamaliza Bi akawa amemkumbatia kwa nguvu sana, sambamba na kuachia kilio kikali mno. Mama yake hakuamini. Mimi na Nancy tukawa tumeisha pumzi. Nancy akasema kazi imeisha hapa, imebaki marekebisho tu madogo madogo. Bi akasema mama, mwanangu, pole mama. Pole mwanangu. Hii hali sintomwacha salama, lazima alipe kwa hili. Basi walilia hapo. Mama Bi alipokuwa ameomba sana mwanae msamaha. Walipomaliza wakawa wamekaa chini wakiwa wanaongea sana mambo yao. Nilifurahi sana kwa kweli. Haikuwa rahisi sana lakini pia haikuwa ngumu sana. Kimbembe kilibaki kwangu sasa kumshawishi Bi akubali nimuoe. Basi mimi nikawa nimeaga na kuacha hapo wengine, nikaondoka na Amina tukafika nyumbani. Muda huo ilikuwa ni saa 3 za usiku. Tuliingia na kuwakuta familia wote wako mezani wanakula. Amina akasalimia lakini hakuna aliyekuwa amemjibu. Na badala yake mama alisimama na akatusogelea. Kwanza alinizaba kibao cha maana. Mama, kwa nini unanipiga? Mshenzi mkubwa wewe. Nimekuambia urudi nyumbani tangu mchana, unaniingilia ndani saa 3 za usiku tena ukiwa na kijakazi. Wewe mtoto wewe. Mama, kwa hiyo ndo unipige? Hata kama nitakuwa mpumbavu mkubwa, unashindwa kutoka na ndugu yako, unatoka na dada wa kazi. Unatuonyesha picha gani hapa sisi? Asa kabla sijaongea, baba kama amesogea akasema, Ryan, na unajua heshima yangu hapa nchini, nataka watu wanichukuliaje vipi mimi wakikuona wewe mwanangu unatembea na kijakazi? Kwanza angalia mavazi yake mwanangu, hivi kweli? Baba, mimi sitoki naye jamani. Kakasila kadakesa dogo, wewe unataka watu wakuchukuliaje labda? Unaondoka na kijakazi mchafu mchafu tu unaenda naye kuzuru la huko. Umekosa mtu kile kuweza kukusaidia mambo yako mpaka wewe Amina. Da, aise, nikamwangalia Amina machozi yalikuwa yananitoka. Niliumia, sikupenda kabisa aise. Na ukizingatia Amina anampenda sana Asiri, lakini kila siku anamuumiza tu. Mimi kusema ukweli sikupenda, nikasema jamani, wakulaumiwa hapa ni mimi na sio huyu binti wa watu. Na kwa nini msema yeye? Ikiwa mimi ndo ambaye nilikuja kumchukua hapa kinguvu hapa na nikaenda naye. Mavazi yake yanahusiana nini na mazungumzo yetu? Mama akasema mwanangu, sihitaji ujinga ujirudie tena. Mimi sikumjibu, nikamwangalia Amina nikamwambia, nenda kapumzike Amina. Acha kulia. Kakasili alimkata Amina jicho hilo. Hata sikujua kwa nini alikuwa anamchukia sana. Niliingia ndani nikiwa na hasira vibaya mno. Nikajilaza kitandani nikalala zangu. Asubuhi na mapema nikawa nimeamshwa na hodi ya mlangoni. Niliinuka nikawa nimeenda kufungua, alikuwa ni mama. Shikamoo. Marhaba mwanangu, umeamkaje baba? Safi. Mbona kama vile umekasirika baba, au ni kwa vile jana nilikupiga? Hamna mama, nipo sawa. Mwanangu, yote nayafanya kwa ajili na kupenda babangu. Nataka upate kitu kilicho bora ili uwe na maisha mazuri mwanangu. Mama sitoki na Amina jamani. Mbona hivyo lakini? Sawa mwanangu, lakini wewe kutoka naye mkiwa wawili tu haileti picha nzuri. Ni bora hata kama ungeenda na wote wawili, yani yeye na Sonia. Sawa mama, nimekuelewa. Hatarudia tena. Mama alinikumbatia akaniomba msamaha kwa kunipiga jana yake, kisha akaondoka. Mimi nikajiandaa. Nilipomaliza nikawa nimekunywa zangu chai, kisha huyo nikaondoka zangu. Nilienda dukani nikafanya zangu mahesabu, nilipomaliza nikaenda zangu kwa B. Gari nikaliacha nje ya geti, nikafungua geti dogo hivi nikawa nimeingia. Nilipokuwa nimeingia tu kwanza nilikaribishwa na harufu nzuri sana ya chakula. Nikaingia sebuleni, hapakuwa na mtu ila palikuwa pamependeza vibaya mno. Furniture zilikuwa zimeshaletwa pale mpaka friji, TV, makochi, yani kila kitu. Kwanza nikatabasamu, nikasikia vicheko vikitokea jikoni.
Nikaenda kwa maana jiko lilikuwa liko humo ndani. Niliingia nikamkuta Bi akiwa anafundisha kupika na mama yake. Na inaonekana kabisa alikuwa anafurahia mno. Nikajisikia amani sana ese. Mama akasema, mwanangu karibu baba. Asante mama, shikamoo. Marhaba mwanangu, karibu sana baba. Asante mama. Naona mnapika wenyewe. Ndio. Namfundisha mwenzako hapa namna ya kupika. Na anajua chochote kabisa. Anajua kula tu na kukoroma tu usiku kama generator. Hapo Bi alimpiga maki kikofi cha utani kisha watu tukawa tumecheka. Basi nikasema, nimekuja kumuiba mara moja huyo hapa generator huyu. Kuna sehemu naenda naye mara moja. Hapo tukawa tumecheka sana, nilishangaa maana ni jana tu Bi alikuwa haelewi, lakini sasa hivi kawa mpole vibaya mno. Basi alijiandaa mwenyewe akawa amevaa nguo zake za kiume na kofia yake kama kawa aisee na kumwaga mama yake. Tukaondoka zetu, nikampeleka mpaka kwenye hoteli fulani vizuri sana nyota 5. Nikaandikisha pale na tukapewa ufunguo wa chumba. Bi alishangaa lakini hakuongea chochote kile. Tukawa tumeenda huko tukaingia chumbani. Chumba kimepambwa vibaya mno. Yaani kama wanaoingia ni maharusi. Na mimi ndo nilikuwa nimeamuru kwamba afanye hivyo. Maana ndo nilikuwa nimepanga kumwambia Bi kuhusu hilo. Bi alishangaa sana akasema, Rani, hii inamaanisha nini? Aliongea kwa akiwa kakunja uso wake kwa hasira. Nikaogopa kidogo lakini nikajikaza nikasema, Bi, usijali, mimi ndo ambaye nimefanya hivi. Najua na ndio maana sijakuuliza nani ambaye kafanya hivi. Bali nimekuuliza hii nini maana yake? Maana yake nini? Kwanza nikashusha pumzi ndefu sana nikasema, Bi, naomba ukubali ukweli kwamba wewe ni mwanamke na huwezi kulibadilisha hilo. Najua lakini sijapata jibu la swali langu. Ni kweli mama, lakini ndo tunaelekea huko sasa. Kwa nini usiki wewe? Sitaki uniite mama, mimi sio mama yako. Habi, bado nitakuita sana ise. Kwa sababu nakupenda, nataka nikuoe. Ryan alitaka kuongea lakini sikumruhusu, nikamkisi mdomoni. Alijaribu kujitoa lakini akashindwa, na mwisho wa siku akatulia tuli. Nilimkisi kwa muda, yeye akafumba macho tu, machozi yakawa yanamtoka. Alikuwa ananipa ushirikiano vizuri tu na alionekana kunogewa kweli kweli, mpaka akajisahau kwamba yeye ni wa kiume. Akaanza kunitoa kwa nguvu, kwa fujo kweli kweli. Sikuamini maana sikutumia nguvu kabisa. Siku hiyo nilifanikiwa kushiriki tendo na mwanamke yule ninayempenda sana sana sana. Yaani da ese. Sikuwahi kujua kwamba hata wanawake pia wanatofautiana kitandani. Nilijua ni kwa wanaume tu kwenye vibamia na matango. Lakini siku hiyo ndo nikajua kuwa hata wanawake pia kuna moto na baridi. Nikazidi kumpenda Bi. Tulitumiana sana siku hiyo. Na baada ya kumaliza tukawa tumepitiwa na usingizi. Nililala usingizi wenye amani sana siku hiyo. Sikuamini kilichotokea mpaka hapo, nilikuwa nahisi ni ndoto. Nilikuja kuamshwa na kibao cha uso. Nilikurupuka. Alikuwa ni B. Alikuwa amekasirika vibaya mno. Alikuwa akasema, Ryan, umefanya nini sasa? Kwa nini umenitumia? Kwa nini umeniingilia kimwili? Sasa nimekuingilia au tumeingiliana? Maana wewe ndio ambaye ulikuwa umenivua mpaka nguo, mimi nilikubusu tu. Na kwa nini nibusu? Na wewe kwa nini uniingilia kimwili? Ryan, mimi sitani. Acha mimi sitani. Bi alikuwa ameanza kuondoka kwa hasira, nikamshika mkono nikamrudisha ndani. Ryan, niache bwana. Nataka nikuulize swali Bi. Asihitaji maswali yako mimi. Nakupenda lakini au utajua mwenyewe. Muda wake jibu alikuwa anapambana kuutoa mkono wake mkononi mwangu, maana nilikuwa nimembana haswa. Nikasema, Bi, unanipenda? Hapo alitulia kidogo, machozi yakawa yanamtoka, akasema sikupendi Ryan, na wala sijai kabisa kukupenda kwa sababu mimi ni wa kiume. Mimi kwanza nikacheka. Nikasema sawa basi nenda. Nilisema nikiwa nimemwachia mkono wake. Kweli akawa ameanza kuondoka, nikaona huyu ngoja nimuoneshe kwamba mimi ndo mwanaume. Mbona ataongea tu. Kabla hajafika mlangoni nikawa nimepiga kelele ya maumivu huku nikiwa nashikilia kichwa. Bi alishtuka akageuka haraka sana. Muda huo mimi nikawa naenda chini, kisha nikawa nimetulia kimya. Nilikuwa namsikiliza tu, namsikilizia. Nikasikia anasema kwa uoga kweli kweli, Ryan, nini shida? Ryan, hebu acha utani bwana, amka. Aliongea na sauti yake hivi kama vile anataka kulia hivi. Alikaa chini kabisa kama amevua t-shirt kama ameweza kunipepea. Nikatulia kimya na nilikuwa najitahidi sana kubana pumzi. Akawa anasikilizia pale tumboni pale, lakini nikawa sipumui. Bi alichanganyikiwa. Ryan, jamani amka basi mwenzio, kwani imekuwaje jamani? Mbona sasa ulikuwa sawa tu nani wewe jamani? Mimi nitaishije sasa bila wewe mwenzio? Basi amka Ryan, mimi nimekubali utanioa tu jamani. Mimi pia nakupenda sana, amka.
Bi alikuwa ameongea akiwa analia kweli kweli. Nakupenda mwenzio, naomba usiniache Ray, tafadhali. Umesema utanioa jamani. Alia sana aisee mpaka nikashindwa kuvumilia, nikajikosha tu pale kidogo. Bi akashtuka. Kisha akatoa macho kwa makini kweli kweli. Rayani. Nilifungua macho taratibu sana huku nikiwa najifanya kama nilikuwa nimeishiwa nguvu hivi. Bi akatabasamu kwa furaha sana huku machozi yakimtoka, akanikumbatia kwa nguvu sana. Na muda huo mkumbuke alikuwa hajavaa nguo kifuani. T-shirt yake alikuwa amevaa kwa ananipepea. Najua avagi sidilia bana. Maana mati yake hahitaji sidilia, labda mwenyewe tu amue. Aise mtoto alivyokuwa amenilaza kifuani mwake nilisisimka. Aise kama mwanaume nikashindwa jamani. Nikaanza kuzivuta na mdomo pale mdomo wangu. Alishtuka kidogo lakini cha ajabu eti akacheka. Wewe unafanya nini sasa? Usimfokee mgonjwa. Bi alicheka sana basi tulishia tu kitandani kwa kweli. Na sikio tukalala huko huko. Asubuhi niliagiza chakula tukaletewa pale tukala. Nilipomaliza nikamwambia Bi, kwa yote ambayo tumeshafanya mimi na wewe, naomba nikwambie kauli hapo kwa mara ya mwisho. Usipolizia basi nitaacha kabisa kukusumbua na nitaenda mbali kabisa na wewe. Na hutokaa unione tena. Hapo Bi alinikumbatia kwa nguvu sana akasema, tafadhali sana Ray, naomba tu usiseme hivyo. Ndio hivyo Bi, muamuzi wa mwisho wa kuamua nibaki au niondoke ni wewe mwenyewe. Pia niambie basi ni kitu gani hicho. Hapo alikuwa ameongea huku yuko kifuani mwangu. Kanatetemeka vibaya mno mpaka nikatamani kucheka, nikasema nakupenda sana Bi, nataka nikuoe. Sawa Rayani, nakupenda pia na nitaolewa na wewe. We, sikuamini. Kwanza nikamtoa kifuani mwangu nikamwangalia. Unasema kweli Bi? Ndio baby. Nyie kwanza ile kuitwa baby na huyo mtoto nyie se nilipagawa do. Nikasema unanitania Bi. Unataka nifanye nini ili uamini? Niambie jina lako kirefu. Ukiruhusu mimi kulijua hilo jina lako kirefu basi nitaamini pia kwamba unanipenda na upo tayari mimi ni mume wako. Hapo Bi alitabasamu kidogo huku machozi yakawa yanamtoka akasema naitwa Bushira. Wow. Nikajikuta nilikuwa nalopoka bila hata mwenyewe kujua, nikasema Bushira? Ndio. Ndio kirefu cha BR. Ndio. Wow. Jina zuri kwa kutokea ise. B alicheka kwa aibu akasema kwa hiyo umeamini sasa kwamba nakupenda eh? Ndio. Na hautaondoka ukaniacha. Siwezi kufanya hivyo abadani. Nitapumuaje sasa bila wewe pumzi yangu? Nyie, huyu mtoto anadeka nyie hivi jamani, afu yani utomboi haumpendezi kabisa yani. Kama sio yule aise. Kwanza kanavyoongea tu kwa mapozi aise jamani. Yani mpaka nikahisi ni mwanamke mpya kabisa kwenye macho yangu. Yani nilikuwa namuona kama mpya. Ndo kamezidi kuwa kashunu yani, karembo vibaya mno. Nikazidi kumpenda sana Bushira wangu aise. Basi rasmi nikaingia kwenye mahusiano ambayo nimeridhika nayo na akili ya kuwa ikanijia direct. Basi tukatoka tukawa tumepitia shopping, nikamnunulia Bi nguo za kike, kisha tukawa tumeenda saluni. Nikaacha maelekezo kwamba Bi apendeze, nitakuja kumfuata. Dada saluni akasema sawa. Nilimwacha hapo nikaenda zangu nyumbani. Njiani mama Bi alikuwa amenipigia ambaye ndo mama yake na Bushira sasa. Akaanza tulipo, maana jana yake hatujarudi kabisa, nikamwambia tulilala kwenye party hivi. Hivyo leo tutarudi, akasema sawa. Nikafika nyumbani nikawa nimekuta familia walikuwa wanamalizia kunywa chai. Nikawasalimia pale wakaitikia kwa furaha sana tu. Lakini nikashangaa maana nyumba ilikuwa inapambwa. Muda huo ndugu zangu walikuwa wananiangalia kwa tabasamu tu, nikasema jamani, mbona kupamba tena? Mama akasema kwa ajili ya surprise yako ya Jumapili mwanangu. Ndio nakupamba jamani. Kwani kuna nini hiyo Jumapili jamani? Utaona tu. Ndugu zangu walikuwa wameongea kwa furaha sana, lakini kaka Samili hakuwepo. Nikasema kaka Samili yuko wapi? Mama akasema ameshaenda kazini mwanangu, na hapa unapotuna sisi pia ndo tunaenda hivyo hivyo kazini. Sawa mama. Brasila kama niangalia kwa tabasamu akasema hongera sana dogo. Nafasi yako ya Jumapili nilitamani sana, lakini umechaguliwa wewe. Una bahati sana mshenzi wewe. Bro alikuwa amenitania na kingumi cha mkononi hivi. Mimi sikucheka wala nini, nilikuwa nashangaa tu aisee. Nikasema bro, kwa nini kinaendelea jamani? Usijali lani. Ni jambo zuri sana mdogo wangu. Utafurahia sana. Naamini hivyo. Kisha akaondoka zake, nikabaki nikiwa nimesimama tu hata sielewi. Nikawaza birthday yangu nakumbuka sio mwezi huu. Ni baada ya miezi kama 6 kuanzia leo. Sasa nini hilo jambo mpaka itwe apambe nyumba kiasi hiki?
Nilikuwa nataka kumuuliza Alia, lakini na yeye pia alikuwa ameshaondoka kwenda kazini. Da. Ilibidi nipuuzie tu, lakini nilikuwa na mawazo sana. Ila sikuwa na shida. Maana na mimi pia Bushira wangu ameshakubali kuwa na mimi. Basi ndo siku hiyo ambayo nitakuja na kumtambulisha hapa. Nilisema maoni kisha nikawa nimetoka, nilipanda gari nikarudi zangu saluni kule. Nilifika na kukuta Bushira ndo alikuwa kaingia sasa kwenye chumba cha mavazi anavaa. Nikalipia kisha nikawa nimekaa sasa namsubiri. Baada ya muda mlango kafunguliwa, kama ametoka Bushira sasa akiwa kavalia gauni refu jekundu. Nilimwanzia chini nikapanda juu, nilifika usoni aisee. Sikuamini nilichokuwa nakiona. Macho yalinitoka mpaka nikajikuta nimesimama nikiwa nimewachia mdomo. Mdomo wangu ulikuwa uko wazi kabisa. Bushira wangu jamani, asalale. Msikilizaji, hebu tushikilie uzi hapo basi katika sehemu ya 6 na usikose kuwa nami katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu. Mimi director wenu hapa ni Simulizi Mix. Usikose kuwa nami katika sehemu inayofuata kwa burudani zaidi. Tukutane huko msikilizaji, kuendelea kufuatilia kisa hiki kitamu na cha kusisimua, Penzi la Tomboy. Mambo yanazidi kunoga msikilizaji, na hapa ndo kwanza tuko nusu tu ya simulizi yetu, lakini usijali. Tutafika mpaka mwisho wa simulizi yetu na mambo yatakuwa ni ball ball. Tukutane katika sehemu inayofuata. Bye bye.